Ikakuja jitu kubwa, naona ni kama ni forces za darkness za majini, sababu tulikuwa in waters.
Mm. Mm. Ni huko kwenu ama? Okay. Mm.
Sasa najaribu kuikamata, haikamatiki.
Mm.
Ni kama sabuni, kitu kina nini, inajaribu kunikamata, hata mimi sikamatiki.
Oh. Mm.
Nikisema Jesus, anasema Jesus, yeye anamalizia. Ninasema Jesus, yeye anamaliza Jesus, Jesus.
Ai.
Sasa unaona Jesus na Jesus, Jesus.
Wewe unasema Jesus. Na yeye anasema uh-huh.
Sasa nikaanza kuleta, ikawa vita, ikawa vita, ikawa vita.
Yes.
Hapo ndio mambo yangu ya ndoa iliharibikia hapo.
Wa.
Ndio nilipokuja sasa, yule ameenda, yes, jini.
After kupigana na huyo jini. What?
Yeah. Imagine mtu ana hewa. Hiyo ndio kitu ishawa ilishangaza kwa njia kubwa.
Mtu anakimbia kwa hewa.
Kwa hewa. Na ako chini, ako chini, ako hivi flat na anainuka juu na anasonga kwa hewa hapo.
Na unamuona anakimbia. Ani? Mm. Ai.
Tulipofika pale sasa wote wako, huyu ako na uko na mimba, mwingine ako na mimba.
Mm.
Sasa wakienda kwa shopping center
Mm.
watu wanasema wake wa mchungaji wote wako na mimba na mchungaji anatudanganya huyu mtoto si wake.
Ai. Aya. So wanaenda soko wote.
Wanacheka, watu wanatuchekelea.
Hey. Hey.
Nikionekana nimebeba Biblia wanacheka.
Mm. Nasema ndio huyo mchungaji wanawake wawili na wote wako na mimba.
Aibu, aibu, wote wako na mimba. Tabu mbili. Tabu number 1 ni marriage inaharibika.
Mm. Yes.
Tabu number 2, kuna pepo ananifuata, ni kama tatu.
Mm.
Tabu number, kuna pepo ananifuata ya kifo.
Hiyo ni ya kifo.
Tabu number 3 ni pepo ambayo inanifuata ya kukosa mke.
Mm.
Huwa anaenda kwa uchawi,
Ah.
analeta uchawi, ananifanyia.
What?
Mama yake akikuja kumtembelea pia anabeba uchawi, anakuja nayo.
Yes. What?
Sasa nilirudi kujua kwamba kumbe mtu ukishakula kula uchawi unazoea.
Yeah. Aya.
Hata ukiwekewa unakaa wazimu tu, uelewi kitu, unakaa tu ni sawa.
Huko tu.
Unaambiwa hii chakula kula.
Mm.
Sasa iwekwi kama imefichwa.
Mm.
Inawekwa life life, nikiona kwa nyumba napewa kula.
Yeah. Mm.
Nikienda kazi nikikuja pesa zote nampatia.
Eish.
Alikuwa ananitesa kiwango.
Mm.
Alikuwa anatoka anaenda kwa bar, anaenda kukunywa na wanaume.
Hey. What?
Akirudi usiku akigonga, si nitafungua kama kawaida.
Eh. Eh. Hautapinga.
Ai, nafungua tu.
Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. Sikia mtumishi, habari ya leo, uko mzima?
Mzuri sana kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru.
Nice to meet you.
Asante.
Kumbe unakulanga ugali pia eh?
Kabisa.
Ninausikia kando na nguvu za Mungu uko na ugali.
Kabisa hiyo kuna ugali.
Karibu.
Kando na hiyo nguvu uko na ugali.
Karibu sana.
Amen.
Nimefurahia vile umeweza kukuja.
Asante.
Najua umetoka mbali, safari haijakuwa rahisi, si ndio?
Ni kweli.
Umetoka wapi leo?
Nimetoka Karatina, ndio nimetoka saa 9.
Yeah. Usiku.
Yes.
Wa ukikuja huko.
Nikikuja huko.
Ukikuja hii show.
Yes.
Karibu sana. Kabla tuende mbali, naomba ukaweze kujiintroduce kwa our viewers mahali popote waliko wakaweze kukujua. After pale utatuambia maombi ya second kadhaa, then tuanze.
Asante.
Yes.
Kwa majina naitwa Apostle Stephen Omondi.
Yeah.
Natoka pale Karatina na nashukuru Bwana.
Mm. Yes.
Wacha tuombe katika jina la Yesu.
Yeah. Mm.
Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme, tunakuabudu, tunakuinua Mfalme.
Mm. Mm.
Asante kwa sababu ya wakati huu, kwa sababu ya neno la sahihi Bwana.
Mm. Mm.
Asante kwa sababu ya kibali hii. Jehova, tukumbuke tunenee Bwana na utusaidie katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Mm. Mm. Amen.
Amena.
Mtumishi, karibu.
Asante.
Tungependa kwanza tuanze story yako, tumalizane na story ndio tukuje kwa ministry.
Asante.
So hebu tueleze umezaliwa wapi, umezaliwa katika maeneo gani, umekuwa aje ukiwa mdogo pale, vitu gani ulipitia ama majanga gani mpaka ufikie ministry.
Ndio. Asante.
Yes.
Nashukuru sana watazamaji wetu ambaye wanatufuata na Mungu awabariki sana.
Yes. Yeah. Amen.
Nisema kwamba naitwa Stephen Omondi.
Yes.
Nimezaliwa mahali naitwa Busia County wakati hiyo
Mm. Mm.
mwaka wa 2081, na Mungu amekuwa mwema kwetu.
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hivyo nilizaliwa na mama na baba ambaye mimi simjui.
Mm-hmm. Hey.
Hiyo nilizaliwa na huyo baba simjui mpaka wa leo.
Mm. Yes.
Lakini nasikia kwamba baba yangu alikuwa mwalimu, alikuwa anaenda shule pamoja na anko yangu.
Mm-hmm. Yes.
Na ndio pale msichana akaponyoka akapata mimba kwa hizo manyumba.
Mhm.
Kitambo kabisa walimu walikuwa naishi kwa nyumba, kwa manyumba huko shuleni.
Mm. Okay. Okay.
So nashukuru.
Mm.
Alafu
Mm.
baadaye nikaendelea kukua nikiwa kwa nyanya yangu huko ni Busia County, nikiwa nimetulia hapo miaka mingi sana.
Mm. Mhm. Yes. Yeah.
Mimi nilikuja kuintrodusiwa kwetu sasa Siaya County ni mwaka wa 1993, ndio mwaka ambao niliintrodusiwa huko, nikapelekwa huko kwa baba yangu ambaye ni wakati huo.
Mm. Mm. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini kabla ya mama yangu kuenda hapo, alikuwa amepatapata watoto, maana alienda na watoto wawili pamoja na mimi nilikuwa watatu.
Mm. Okay. Yes.
Mtoto wa kwanza alizaliwa, inasemekana kwamba baba yangu huyo mwingine alikufa, na mtoto wa pili pia wakawachana na baba yangu huyo mwingine.
Mhm. Aha. Mhm.
Sasa ikawa sasa tuko baba watatu, watoto watatu, mama bila baba.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo nikaingia Ujaluoni, nikatulia, nikawa sasa maisha yanaendelea polepole polepole bila kujua chochote inayotendeka.
Yes. Mm.
Nikamaliza.
Mm.
Nilipomaliza shule nikatokelezea niende nitafute, nikakuja town.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Nilipoenda town pale nikakaa kaa, kufikisha miaka kama 17 nikapata mke.
Yeah.
Nilipata mke, tukaoana suri venye watu wanaoanaga, bila kuelewa ya kwamba kuna roho ambayo ilikuwa inanifuata nyuma bila sijui chochote, sikuwa najua chochote.
Mm. Mm. Yes. Miaka 17 si ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo.
Nini ilikufanya paka uoe hiyo mapema hivyo mapema hivyo?
Ile ilifanya nioe mapema hivyo ni kwa sababu mimi nilipoingia town sikuwa nataka kujihusisha na mambo ya wasichana wengi.
Mm. Yeah. Okay.
Mimi nilikuwa na haja na kuoa.
Mm.
Ndiposa yule nilipata nikaoa.
Yes.
Sasa nilipooa tukaendelea na tukakuja tukazaa mtoto mmoja msichana.
Mm. Mm.
So wakati nilipozaa msichana, mambo ilianza kubadilika kwangu hapa kwa nyumba.
Mm. Yes.
So mambo ikaanza kubadilika kwangu kiwango ingine.
Mm. Mm.
So sasa nimeshasema kwamba mama yangu akazaa.
Yes.
Wacha nirudi nyuma kidogo tafadhali.
Yes. Yes.
Mama yangu alipozaa watoto watatu, tukaenda akaoleka sasa, tukapelekwa sote watoto wangapi?
Yes.
Watatu sasa.
Mm.
Akarudi akazaa mtoto mwingine, wasichana watatu na kijana mmoja.
Yes. Mm. Yes.
Sasa alipoendelea hivyo sasa, akaenda akashika mimba tena.
Mhm.
Aliposhika mimba alikuwa anaenda, na unajua mimi nilikuwa mtu mkubwa, at least nilikuwa naona ile mambo.
Mm. Eh.
Sasa alikuwa anaenda hospitali, akirudi anarudi na carton.
Mm. Eh.
Naona wanasunguka nyuma ya nyumba, wanawekelea, wanazika.
Eh. Aish.
Niliona vizuri sana akizika watoto kama watatu.
What?
Sasa mtoto wa nne yule alitokelezea sasa, akaitwa Bahati.
Eh. Eh. Okay.
Sasa akaitwa Bahati kwa sababu ni yeye sasa alipatikana, na hapo ndio akafunga mambo ya kuzaa. Kwa hivyo nimezaliwa mimi pamoja na watoto wanne.
Mm. Lakini hao watatu washakufa.
Watatu walikuwa wamekufa tayari, alikuwa anazika tayari hapo nyuma tu.
Alikuwa anazika tu hapo nyuma. Mm.
Sasa sikuelewa ya kwamba kuna kitu naye mimi ilikuwa inanifuata, nikaoa sasa, nikazaa
Eh. Aha.
hapo sasa.
Yeah.
Nilipozaa,
Mm.
kumbe ile roho haikumalizika pale, ni kuruka, iliruka
Eh. Eh.
ikakuja kwa mimi.
Yes.
Hawa saa hizo wasichana wetu hao wengine hawajaoleka, ni mimi.
Yes. Mhm.
Sasa ikanipata, nikaingia na nikapata mtoto wa kwanza, ikawa ikaishi.
Mm. Yeah. Mhm.
Sasa mimi kuwa pale, kumbe maroho za huko kwetu nyumbani zilipatana katika agreement na maroho za huku zinitese mimi.
Yes. Eh. Mm. Eh.
Sasa nikawa nimezaa ndio.
Eh.
Sasa ule mwanamke nilikuwa nayo kama mke by that time, sababu sikuwa nimeokoka, alikuwa anaenda kwa uchawi,
Yes. Eh. Ah.
analeta uchawi ananifanyia.
What?
Mama yake akikuja kumtembelea pia anabeba uchawi anakuja nayo.
Yes. What?
Sasa nilirudi kujua kwamba kumbe mtu ukishakula kula uchawi unazoea.
Eh. Haya.
Hata ukiwekewa unakaa wazimu tu, uelewi kitu, unakaa tu ni sawa.
Huko tu.
Unaambiwa hii chakula kula.
Mm.
Sasa iwekwi kama imefichwa, inawekwa life life.
Mm.
Nikiona kwa nyumba napewa kula, nikienda kazi, nikikuja pesa zote nampatia.
Kwa nyumba. Yeah. Mm. Eish.
Nakumbuka nikiingia hivi kwa nyumba, kazi yangu ilikuwa nikiingia ni kulala kwa kitanda.
Ai.
Sasa yule mwanamke alikuwa ananitesa kiwango ya kwamba alikuwa anakuja saa zingine ananistua.
Eh.
Unajua mtu akitumia uchawi sana anakuanga na nguvu nyingine ya kustuana.
Eh.
Akakuja anasema, hey, sasa ninastuka.
Eti ya?
Sasa kumbe kulikuwa na nguvu wakati ananistua, ni kama anataka kujua kama ile uchawi inafanya kazi. Mimi sijui.
Eh, mtumishi eti ya?
Sasa alikuwa ananistua, nilikuwa muoga.
Eh.
Mtu akikuteka nyara huaga anaweza kukufanyia chochote, unakuanga katika jela yake.
Yeah. Yes.
Ilikuwa nafika kwa nyumba, nakuja na mwaga mwaga tu, vitu zinakaa maji, zinakaa maji, zinakaa maji kwa nyumba.
Eh. Kwa nyumba.
Mama yake akikuja analeta hizo masubstance.
Eh.
Nilikuwa naambiwa lamba hii, nina lamba kwa sababu nilikuwa chini yake, ilikuwa ni kama mateka.
Ai. Wa. Yeah. Mhm.
Kumbe ukitekwa na mtu anaweza kukufanyia chochote.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaendelea tu. Kanisa pia siendi.
Mm.
Kitu hataki niende kanisa.
Na before oe, ulikuwa unajua ni mchawi ama ni kwani kuna uganga?
Yes. Sikuwa ninajua vile mtu anaendaga town anapatana na msichana.
Eh.
Nikaingia kwa kile bila kujua.
Yes.
Niliona vizuri sana ni kama ilikuwa connection ya ile roho ya kwetu ilikuwa inatesa mama yangu na ile sasa itimize jambo fulani.
Eh. Eh. Okay, okay.
Sasa tukakaa.
Mm.
Sasa tulikuwa tunakaa tunakosana.
Mm.
Ninakuwa mkali, hasira.
Mm. Mm.
Kumbe uchawi ukikula sana unakuwa na hasira mingi sana, mtu wa Mungu.
Mm. Eh. Hasira aje?
Hasira akikukosea kidogo unaona tu kukumuua, unaona kuua.
Eh. Ai.
Sasa akiona umekuwa na hasira sana, kesho yake ataenda.
Eh. Okay.
Alikuwa anaenda mahali inaitwa Sagana.
Mm.
Sasa akienda akirudi, nimetulia sasa tena.
Mm. Mm. Okay.
Mimi nilirogwa.
Eh.
Ndio naambia watu kwamba mimi kama kurogwa ninajua kurogwa ni nini.
Yes.
Aya, ikawa hapo sasa.
Mm.
Tumefika hapo ambayo sasa alikuwa anaenda anarudi, hataki niende kanisani na ameniroga tayari.
Mhm. Yes, yes, yes.
Sasa mimi niko submissive kwa yeye, pesa nikipata yote kwake, mimi siwezi nunua chochote kwetu, pia siwezi enda.
Eh. Ukipata pesa ni zake. Eh.
Alinikanya na akaniambia jambo moja, wewe Omondi, usiwahi fikiria mambo ya kwenda kwenu.
Mm. Yes.
Na wakati wote ninafikiria mambo ya kwenda kwetu, naona yule mama yake anakuja.
Mm. Yes.
Ay, yule mama alinitesa.
Mother-in-law
Ay, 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 ay.
alikuhangaisha.
Alafu sijui kama ni maombi niliendaga, huyo mama akawa na accident, akawekwa plasta katika mguu.
Mm. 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 Mhm.
So wakati alipowekwa plasta katika mguu,
Mm.
tukampangia nyumba hapo karibu na kwangu.
Yes.
Tukimpangia nyumba hapo hivyo sasa, unaona sasa ni mimi sasa. Ni mimi nalipa ile, nalipa hii, nawalisha wote pamoja na mtoto wa huyu mama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa na mtoto mwingine nyumbani, hakuniambia.
Mhm.
Mimi unajua niliona msichana silimu nikafikiria ni mtoto mdogo. Kumbe alikuwa na kijana. Mimi nami tayari nishazi.
Hukuulizia.
Sasa ilikuwa na wakati wa kuulizia, kuna roho ambayo inakuanga ya haraka, huwezi uliza kitu.
Eh. Eh. Umefungwa.
Ukifungwa huwezi uliza kitu, hata unaga unamuona hivi unasikia kutetemeka.
Mhm. Hey.
Sasa nilipo baada ya kuzaa nikaletea huo mama sasa akarudi hapo hivyo, akawa sasa hapo hivyo sasa ame mgonjwa.
Eh. Mm.
Tukakaa naye miezi kama 3.
Mm.
Ni mimi nalisha, ni mimi nakunyeshwa.
Yeah. Eh.
Kwetu nyumbani mama yangu na anajua vizuri sana.
Mm. Eh.
Hakuna chochote nilikuwa natuma.
Wa.
Hakuna chochote.
Wa, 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 wa. Wa.
Sasa ile kitu iliendelea, ikaendelea, ikaendelea na kuniumiza.
Mm. Eh. Eh. Yeah.
Kila wakati mimi nikitoka kazi mbio mpaka kwa nyumba, kwa kitanda.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
Hakuna kitu nilikuwa nafikiria.
Mm.
Nikikuja katika kuwaza jinsi nilivyokuwa nasikia, kwa nasikia akili imejaa.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna kitu inajaa.
Mm.
Huyo mama alikuwa ananitesa, huyo mke sasa alikuwa ananitesa kiwango.
Yes. Mm.
Alikuwa anatoka anaenda kwa bar, anaenda kukunywa na wanaume, akirudi usiku akigonga, si nitafungua kama kawaida.
Hey. Wa. Eh. Eh. Hautapinga.
Ai, Nafungua tu.
Eh.
Napewa ile napewa.
Eh.
Anacheka cheka tu.
Mm.
Alikuwa yani sijui kama ni mtu akikuweka kwa mateka huwa anakudharau kiwango ingine.
Mm. Mm.
Alikuwa ananichekelea, anacheka. Anakuja ananishtua.
Mm. Eh.
Anacheka, anacheka.
Eti
Kumbe kustuliwa ni kuchochea ile madawa ifanye kazi na bidii.
Eh. Oh.
Hiyo nirudi kujua baadaye nikishaelewa mambo ya kiroho.
Oh. Eti vu.
Eh? Sure. Oh, yeah. Si unaona hata tukifanya deliverance tunafanya kastua kidogo.
Pole mtumishi. Eh. Eh. Eh.
Sasa nikawa katika hiyo maisha miaka kama 3.
Eh. Yeah. Yeah.
Na ikafika tukawachana, nikaenda kupanga nyumba, yeye akabaki pale.
Eh. Eh. Eh.
Tena akanikujia, akanivuta.
Eh. Eh.
Sasa niko kwangu na ako kwake, amenivuta.
Okay. Eh.
Lakini sasa kwangu anakuja akitaka huko kwingine.
Eh. Mm.
Ndio baadaye
Mm.
nikapata msichana mwingine, rafiki yake, alikuwa rafiki ya huyu tu, alikuwa anakuja kwangu kwa hiyo nyumba.
Eh.
Na unajua bado ni msichana, hakuwa na tabia mzuri.
Mhm. Eh. Yes.
Akatembea na msichana mwingine mdogo under 18.
Mm. Eh.
Sikujua. Nikamchukua, nikawa na yeye usiku huo.
Mm. Eh.
Asubuhi na
Eh.
mapema nimesikia tu kok kok kok, mlango imegongwa.
Mm. Mm.
Kumbe ni mama yake amekuja na ndugu yake.
Eh.
Wakajua Purity yako hapo.
Eh.
Hata wacha nisitaje jina, si ndio?
Mm.
I thank God.
Mm.
Akajua ya kwamba huyu msichana yake ako hapo.
Mm. Eh.
Akachukua, kulikuwa na polisi roadblock.
Eh.
Akaenda akawachukua, akafunga mlango na nje, wakaenda wakanichukua.
Eh. Eh.
Nikakuja nikachukuliwa.
Mm.
Nikaambiwa hivi, wewe unaenda ni mambo kidogo unaenda kutengeneza tu, wewe urudi.
Mm. Urudi. Yes.
Si sasa mimi nimesubmit tu.
Eh.
Ujue yule mwanamke asikuachana kabisa. Ni nyumba nimefanya nini?
Mm.
Nimepanga kando.
Eh. Yes.
Sasa nikachukuliwa nikawekwa ndani.
Mm.
Defilement, wakati ile defilement ilikuwa moto sana.
Eh.
Nikakaa huko siku ya kwanza. Huyo mwanamke akakuja pale akaniambia.
Eh. Eh.
Akakuja huko kuniona.
Mm.
Yule sasa ule wa kwanza yule nilikuwa nayo, yule mke sasa.
Eh. Eh.
Akakuja akaniambia, sasa wewe umeona nilikuwa kwako.
Mm.
Kwa nini huku ni uniambia nifanye hivyo?
Mm.
Sasa hata ili shida kuongea sababu tayari niko ndani, mambo nilishafanya na niko ndani tayari.
Mhm. Mm. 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 Eh.
Akaniletea mchele.
Mm.
Nikaenda nikakula.
Mm.
Sasa ile kitu ilikuwa inatendeka, yule msichana wakati tulikuwa pale kwa nyumba hapo nyuma, wakati tulifungiwa, nilimwambia wewe peke yako ndio unaweza niokoa kwa hii,
Mm. Mm. Mm.
tafadhali usiniwache.
Mm.
Najua baada hajaenda form 1,
Mm.
amemaliza tu ni December tarehe 12, nakumbuka vizuri sana.
Mm.
December tarehe 12, mwaka ndio ninasahau kidogo.
Mm.
So akaniambia mimi nitakusaidia tu. Akasema yeye mimi ananipenda.
Eh.
Anaenda anaambia huyo mke hivyo.
Mm.
Pale hivyo wanakosana, yule msichana anatoroka.
Mhm.
Sasa mimi unajua naumia huko ndani.
Yes.
Nimekaa pale miezi 2.5 remand.
Mm.
Bonde nilipigiwa 200,000, nikikumbuka kwetu hakuna kitu.
Ah. Wa.
Mama hana kitu. 200,000.
Wa.
Ni ile miaka za mwaka za mwanzo mwanzo za Kibaki.
Mm. Mm.
Kuna mtu wa kuniona, marafiki wote wamenitoroka.
Mm. Yeah.
Lakini kuna jambo niliona pale kwa gereza.
Yes.
Kama kuna mahali watu wanaomba Mungu ni gerezani.
Mm.
Tulikuwa tunaomba.
Mm.
Tulikuwa tunaomba.
Mm.
Alafu tulipokuwa pale tukiomba, mtumishi mwingine wa Mungu akakuja.
Yes. Mm.
Alipokuja ndio akaitisha watu wanataka kuokoka. Nikaokoka nikiwa gerezani.
Ukiwa gerezani.
Nilipookoka nikaanza kuelewa sasa laini ya jela.
Mm.
Kuna kuanga na watu wanaitwa ordinary.
Mhm.
Ordinary ni mtu yeye jela imsumbui, yeye alifika nyumbani, yeye ako kwake.
Mm. Ako kwake.
Na mimi pia sasa nikasema sasa hata mimi ni ordinary sasa.
Mm. Mm. Yes.
Nimezoea sasa hii gereza, sasa niwe ordinary.
Yeah.
Tukawa pale, nikatolewa mali. Unajua pale jela, pale kwa gereza pale remand na pale jela pia nadhania juu upande wa jela sikufika, nilikuwa remand kabisa na nikakaa.
Yeah. Mhm.
Pale kuna mahali inaitwa town.
Mm.
Kuna mahali inaitwa pipeline.
Mhm.
Kuna mahali inaitwa Mathare.
Mm.
Ukisikia ni town, labda uwe ulileta vitu zako ukapeana mkubwa wa hiyo ward.
Mm. Mhm.
Ukimpatia mkubwa wa pale kitu, anakuja anakuambia lala hapa.
Eh. Mm.
Pale town kuna mattress, kuna nini?
Eh.
Kuna mattress na kuna blanketi na utalala mahali pazuri.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna mahali hapo hivyo inaitwa pipeline.
Eh.
Pipeline ni mahali karibu na choo, mahali watu wanaogea.
Mm.
Huko ni kuzuri, yani according to hapo huko ni kuzuri kidogo, sababu unakuwa at least mahali pazuri kidogo, uko na blanketi lakini huna mattress, mnalala.
Mm. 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 Wa. Mm.
Lakini kitu inaitwa chua ni kunguni, hiyo ni kama kawaida, hata ukiwa town, hata ukiwa pipeline.
Eh. Yes. Eh. Yes.
Sasa kuna mahali inaitwa Mathare.
Eh.
Mathare kama jinsi unavyojua Mathare ni kubaya.
Eh. So jela pia imepewa majina kulingana na mitaa.
Iko na majina kabisa.
Eh.
Sasa niliingia pale ndani nikakaa ordinary, nikaanza kuelewa life ya huko ndani.
Mm. Yeah. Mm.
Watu wetu wakuje watu warafiki wakuje wanione ama wakose kuniona, hii hainisumbui.
Mm.
Tukaingiwa na jamaa mwingine rafiki yangu pia akaniambia kwamba mtu wa Mungu, sasa tumeokoka, tunahubiri sasa.
Mhm. Eh. Eh.
Tukaanza tu kama mchezo. Unajua sasa hatujui kile tunaongea.
Eh.
Tumeokoka tu juzi, hatujui kile tunaongea sana, lakini tunasoma Biblia sababu huko ndani kulikuwa na Bible nyingi sana, hizi ndogo ndogo nyingi sana.
Eh. Mm. Mm. Yes.
Tukasoma Biblia sana, tukasoma Biblia sana, ikawa ya kwamba hizo nguvu tunasikia kama ziko ndani yetu.
Mm. Mm.
Ujue pale bado yule msichana anashughulika kunitoa, na yule mwingine anamwambia usiseme unapenda Omondi, sema tu utamtoa, usiseme mambo ya kupenda, mambo ya kupenda hiyo hapana.
Mhm. Eh. Eh.
Wanakosana tena, wakikosana mimi naendelea kuumia.
Wa.
Nilikaa huko miezi miwili na nusu ikielekea tatu remand,
Mm. Eh.
mpaka siku nilichukuliwa nikaambiwa sasa. Na before that time niliota siku hiyo usiku, nikaota nikiwa nimetoka, nikaanza kuambia watu sasa tulijulikana sisi ni wenyeji wa hapo sasa, juu ujasiri pia imenishika sasa, mimi ni mwenyeji.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Wakaniambia nikaambia watu ya kwamba utatoka.
Mm.
Wakaniambia we una ndoto.
Yeah.
Juzi mtu fulani alitoka hapa na akafungwa miaka 18.
Eh.
Mwingine jana alienda akafungwa miaka ngapi?
Mm.
20.
Eh.
Mwingine alifungwa, alirepu mtoto na akamwaga mpaka nini?
Mm. Mm.
Akamwaga mpaka mchanga.
Mm.
Alifungwa maisha.
Mm.
Na wewe uko na same same.
Mm.
Akasema
Lakini yako ikuwa rape.
haikuwa rape, lakini unajua bado inaitwa defilement kama zingine.
Mm. Hivyo ndio umeandikiwa. But mlielewana kabla.
Mlielewana kabla, lakini inasemekana hajafikisha 20 18, so ni mtu ambaye hajui mambo mazuri na mabaya.
Oh. Mm. Okay.
Baadaye ikawa ya kwamba huyu msichana sasa ameletwa kotini siku hiyo, akakuja na uniform.
Mm. Mhm. Yes. Eh.
Na before that alikataa kujoin form 1 kwa sababu kama sijatoka aendi shule.
Mm. Mhm.
Unaona? Sasa siku hiyo amekubali kwenda shule kwa sababu anaenda kunitoa.
Mhm. Mm.
Akakuja akiwa na uniform ya shule ya secondary.
Mhm. Eh. Wa.
Hey, mtu wa Mungu, acha moto iwe.
Wa.
Nikaona amekuja akiwa na uniform.
Mm.
Nikachukuliwa wakanipeleka chamber court.
Yeah.
Chamber court pale nikaona prosecutor ako pale, judge, mimi, mama ya mtoto na mtoto.
Mm. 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 Mm.
Ai, kasikia haya, hii nimefungwa, hii nimemalizika.
Mm. Mm.
Kumbe nimesahau ile ndoto niliota nikiwa nimetoka, kwa sababu ya ile pressure nimeona na venye mambo umeona na macho.
Mm. Yes.
Mambo mtu ameona na macho huwa inasumbua mtu sana.
Mm.
Nikaona ameinua mkono mtoto msichana, akasema I don't want to proceed with this case.
Mm. Mm. Mm.
Ai. Jaji ni kama hajasikia tena, akarudia tena, akauliza what are you saying?
Mm.
I don't want to proceed with this case.
Yes.
Hivyo tu akasema sasa yeye hataki kuendelea na kesi.
Mm. Mm.
He, mimi hapa hivi nasikia kutetemeka.
Mm.
Juu nimekaa ndani miezi 2.5 inaelekea 3, hata kwanza ni kama 3, sababu ilikuwa imebakia tu siku chache.
Mm. Mm.
Hakuna mtu wetu yeyote ashawahi kuja, mtu wa nyumbani.
Mm. Mm.
Hata marafiki ni wale wawili tu walikuja.
Mm.
Hey, nikawachana, nikawachwa, nikafunguliwa.
Mm. Mm. Mm.
Nilipofunguliwa, unajua ile nyumba yangu tayari sasa, wale ndugu zangu wale walibaki, walienda wakachukua vitu wakasema tayari mimi Omondi nishafungwa.
Mm. Mm. Okay.
Unaona sasa?
Mm.
Sasa ikawa ya kwamba sasa hapa nitafanya namna gani?
Mm. Yes.
Hakuna mahali pa kwenda.
Yeah.
Nikaenda kwa yule mwanamke.
Eh.
Nikaenda kwake tena.
Huyu wa uchawi huyu.
ICD.
Eh.
Sasa nitafanya nini?
Mhm.
Nikaingia.
Mhm.
Sasa this time round nimeenda huko, lakini naenda kanisa.
Mhm. Okay.
Ile sasa niliharibu. Hakuwa anataka nikanyage kanisa.
Mm.
Hataki kanisa.
Mm.
Hataki kanisa.
Yes.
Hataki mambo yote ya Mungu. Sasa nilikuwa najificha.
Yes.
Ikifika Jumapili najipanga, najipanga, najipanga.
Mm. Mm.
Ananiuliza unaenda wapi?
Mm.
Unajua sasa alikuwa ananicontrol mwanzo mwanzo sana. At least hizi nimeelewa Mungu kidogo.
Eh.
Nikienda church kunafanywa deliverance.
Mm. Mm.
Ninatolewa mapepo, maroho zinanitoka.
Eh. Yes.
Ai.
Mm.
Sasa nimeanza kufungua macho, nikaanza kuona.
Mm.
Unajua ile kitu ilitendeka?
Mm.
Nikaenda Nairobi.
Mm.
Nikapata sasa mke wangu.
Mm.
Yule nilikuwa nayo.
Mm.
Yule nilikuwa nayo, nilikuwa nasema mke namba 2.
Namba ngapi saa hizo? Okay.
Huyo ni mke namba 2.
Mm.
Unajua yule mtoto bado msichana yule, sasa niite msichana, yeye ako shule bado.
Eh.
Hajamaliza shule.
Mm.
Ako shule.
Mm.
Tukakaa na huyu, ndio nilikuwa nakwambia kwamba alipozaa
Mm. Mm.
mtoto wa kwanza, nikaenda nikazika.
Mm. Mm.
Nikaona ile shetani ilikuwa nakula mama yangu tayari imeshaanza kukula mi.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi sikuwa na uwezo hiyo, sababu sina hiyo mamlaka at that time, sikuwa na mamlaka.
Oh. Mm. Oh, mama yako alizika watatu.
Watatu.
Alizaa wakikufa. We nao wa kwanza pia umezika pia.
Yes, na mimi nimeanza sasa wa kwanza. Akaenda kuzaa, akarudi na box.
Ah.
Kazikwa hapo nyuma.
What?
Ilikuwa mimi town. Wakaningoja, wakaniambia sasa utakuja ndio tumwanze kufanya zile kafara za Kijaluo.
Mm. Okay.
Najua lazima kuwe kuna kuanga na kafara za Kijaluo, lazima iwe aje.
Tueleze. Mhm. Mm.
Mtoto akikufa ni lazima wewe
Mm. Mm.
ulale na mke huyo, hati mwanze sasa hiyo mila. Na mke ndiye ametoka kwa hospitali, hata damu haijakwama.
Yes. Eh. What?
Kama mama mwingine kashosho kakaniambia, we utafanya hivi, utagusa juu juu tu.
Eh. Mm. Eh. Eh. Eh.
Nikasema sasa
We.
utagusa juu juu tu.
Eh.
Ai, kasema ni ngumu, pande yangu ni ngumu.
Eh. Eh.
Ilibidi sababu sasa unajua bado sina ile uwezo.
Ametoka hospitali na
Hospitali amezaa mtoto amekufa, lazima sasa tena niingie kwa hiyo.
lazima ulale naye. Hiyo ni kimila sasa ya Wajaluo.
Hiyo ni mila ya Wajaluo.
What?
Ndio tuanze mambo ya ile mila sasa ya mtoto amezikwa.
Mm. Okay.
Kwanza before that nikaulizwa, huyu mtoto ni wako? Nikamwambia kama si wako hufai kufanya, kama ni wako unafaa kufanya.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Sasa nikatulia, nikafanya, nikamaliza.
Mm. Mhm.
Tukachukuana na huyu mke tukakuja huko town.
Mm. Mm.
Na kuna jambo moja nisijasema ambayo samahani kidogo, nyuma tu kidogo.
Eh. Mm.
Wakati yule mwanamke tuliwachana, yule alikuwa ananitumia uchawi kidogo tu hapo.
Eh. Eh.
Unajua nini alifanya?
Mm.
Nilifanya.
Mm.
Nilipoenda Nairobi nikachukua mke, nilimleta huyo akiwa.
Mm. Mhm.
Sababu aliniambia yeye hawezi enda kwetu.
Eh.
Kwetu ni kwa uchawi.
Eh.
Anasema kwetu ni kwa uchawi, na mimi naiona yeye tu ananitumilia uchawi. Ai.
Yeye ndiye anakuroga. Shida.
Ananiloga na ananiambia kwamba sisi ndio uchawi.
Mm. Wacha. Mm.
Ai. So nikaenda nikaleta huyu mke sasa, mtoto wake alikuwa anakufa.
Eh.
I think nimerudi nyuma kidogo, lakini samahani.
Mm. Mm.
Sasa baadaye si akachukua vitu zote.
Mm.
Alichukua everything.
Mm.
Tulianza mpaka kwa kijiko, tulianza na huyu mke akiwa hapo.
Wow.
Huyo sasa ni mke namba ngapi? Pili.
Really?
Sasa tulipofanya hivyo tukatoka.
Mm. Mm.
Tukaishi, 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 tukaishi.
Mm.
Kwa mwaka mmoja tena tukapata kijana ambaye saizi ni mkubwa.
Mm. Yeah.
Ako form 3, ni mkubwa.
Mhm. Mhm.
Lakini hayuko pamoja na mimi, ako mbali, hiyo tutaeleza baadaye.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa baadaye ile roho ya kuwa polygamous, sababu mama yangu mahali alienda kuoleka ya mwisho, wako wake wangapi?
Mm. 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 Wawili.
Wawili. Ile roho sasa imenifuata sasa.
Mm.
Yule msichana alipotoka shule
Mm.
tukaingiana.
Wa. Wa.
Oh,
Eh. Mwenyewe ndiye alijileta ama ulimtafuta?
alijilete na akasema mimi ndio mke mkubwa, sababu mimi ndio nilikuwa na umundi mbele yako.
Wa. Eh.
Na for sure ni yeye alikuwa mbele yangu yake ndi sawa, lakini hakuwa bibi.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
We!
Mm.
Sasa nikawa na wake wawili.
Yes.
Kanisa naenda tu, kwenda ile ya kanisa.
Mm. Yes.
Nimeokoka tu ile wokovu ile ya mwanzo mwanzo. Unajua kuna ile wokovu ya mwanzo mwanzo ya kwenda church na kutoa sadaka na fungu la 10.
Mm. Kuokoka ya kwenda tu church ukirudi. Eh.
Hiyo nilikuwa tu naendelea.
Mm.
Na mambo yako utakikani utaki pia ijulikane sana.
Mm, mm, mm,
Hata mapasta wengi pia wakijua pia naye wanakufunika. Kuna wengi wanafunikaga.
mm. Mhm. Mhm.
Sasa ikawa ya kwamba sasa nimeshaingia wake wangapi?
Mm. Wawili.
Akapata mtoto kijana.
Mhm.
Akasurvive.
Mhm.
Yeye asurvive.
Mm.
Si nimezika mmoja pale na mmoja pia akasurvive.
Eh.
Kijana mmoja sasa mkubwa pia amesurvive upande mwingine.
Yes.
Upande mwingine mtoto wa kwanza akasurvive. Mtoto wa pili wa huyu msichana ambayo alinipeleka ndani
Mm. Eh.
akasurvive na akafika miezi 6.
Mm.
Nakumbuka vizuri sana. Siku ile aliwekwa wakfu.
Mm.
Usiku huo mtoto alikatika
Wa.
akakufa.
Wakfu ni nini?
Wakfu ni kumaanisha ile kuwekelewa mkono, ile watoto wanaenda kubarikiwa.
Oh, dedication.
Dedication.
Mm.
Nimesema na Kiswahili sanifu, thank God.
Mm.
Oh.
Mm.
Sasa wakati mtoto alipowekwa wakfu
Mm.
akakufa, tukachanga, tukaenda.
Mm.
Tukiwa kwa gari, unajua sasa tumeenda na wake, nimeenda na wake wangapi?
Wawili.
Tuko kwa Nissan.
Mm.
Tuko mbele, wao wengine wako nyuma.
Mm. Mm.
Huyu msichana anasema huyu msichana mama mwingine ndiye aliua mtoto wake.
Eh.
Vita ingine nimeanza.
Mm.
Tukaenda nyumbani vizuri, tukazika mtoto.
Mm.
Sasa nimezika wangapi hapo nyuma ya hiyo nyumba moja?
Wawili.
Mbili.
Oi.
Hiyo roho ikanikula. Ishakula mama tatu, imenikula ngapi? Mbili.
Oh, mama yako alizika watatu na wewe sasa sofa ushazika wawili, sio ni watoto watano.
Ya tatu. Yes. Watano.
Wa.
Mchanga imemeza.
Mm.
Tulipotoka huko tukarudi huko.
Mm.
Yule wa uchawi alienda, mambo yake sasa iliisha kabisa.
Eh.
Yule wa uchawi mambo yake iliisha kabisa.
Mm.
Tuliporudi huko, niko na nyumba ngapi?
Mm. Mbili.
Town. Nalala huku, nalala huku.
Mm.
Yule mwingine mdogo akanikamata.
Mm.
Kama jinsi mnajua mke mdogo huwa anakamata.
Eh.
Akakamata mimi, sasa huko kwingine siendi.
Eh.
Sasa huyu mdogo ndiye amebaki.
Mm.
Ikawa ya kwamba sasa huyo mdogo sasa amebaki, yule mwingine yuko nampea chakula lakini huko silali.
Mm. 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 Mm.
Nampea kila kitu inahitajika na huko silali.
Mm. Mm.
Niko huko.
Mm.
Huko nalala. Shopping ya huko ni kubwa kuliko huko.
Mm.
Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea.
Mm.
Sasa hapo ikawa tunaenda kanisa sana.
Yeah.
Huyu mdogo aliniingiza kanisani sana.
Okay.
Alikubali sana kutuenda kanisa na yeye sana sana.
Mhm. Mm.
Hata huyu mwingine alikuwa anaenda, lakini huyu mwingine akienda hataki pastor wajue tuko na yeye.
Mm.
Sasa unaona sasa huyu mdogo amenifikisha katika kanisa, kanisa, kanisa.
Eh.
Not knowing ya kwamba ndani yangu kuna kitu kinakuwa.
Okay.
Sasa nikuendelea, tukiendelea, tukiwa hivyo, tukiwa hivyo.
Mm.
Ndio wito inaingia ndani yangu.
Okay.
Hapo ndio sasa.
Mm.
Bado niko na wake wangapi?
Wawili.
Wawili. Wito ishaingia.
Mm.
Kanisani naona nashughulika sana na mambo ya kiungu kabisa kabisa huko tulikuwa.
Mm.
Lakini nikasikia Roho wa Bwana ikaniambia sasa, wacha mambo ya kanisa.
Mm. Yeah.
Wacha mambo ya kwenda kwa hiyo kanisa.
Mm.
Nataka kukutumia.
Eh.
Sasa naangalia mtu anatumiwa ni mtu ako na wake wawili.
Eh.
Na kuna wakati nilikuwa naomba, nikiwa naomba tu juu mimi kufunga na kuomba hiyo imekuwa ni routine.
Mm. Eh.
Imekuwa ni routine kutoka wakati wa kitambo.
Eh.
Sasa nikiwa nafunga siku kama 3, nikiwa tu na huyu wao wawili, niko na wao lakini nafunga.
Mm. Eh.
Nikaanza kuomba ombi ingine, Mungu, hebu nisaidie wale watu wa Mungu wanakuanga huko nyumbani, wameoa wake wawili, wanaweza okoka kweli?
Mm. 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 Eh.
Naomba ile ombi, tayari niko ndani. Mimi sikuwa nataka kuwa mtumishi, lakini tayari sasa mimi sijakuwa mtumishi, lakini niko na wake wangapi?
Eh. Eh.
Wawili.
Wawili. Wa.
Wito tayari imekuja.
Mm.
Kaendelea na maombi, kaendelea na maombi, kaendelea na maombi. Nikasema sasa
Mm.
itakuwaje? Naenda sasa, naenda kanisa sasa zingine, naenda zingine, naenda kutafuta mafundisho yale mazito mazito upande hii na upande hii, naenda macrusades, naenda wapi?
Mm. Eh. Mm. Mm.
Sasa nimejitoa kabisa kwa Mungu.
Mm. Yes.
Siku ingine nikatoka nikaenda mpaka makutano, naenda kwa miguu mbali sana, ilikuwa almost 10 kilometers miguu.
Eh. Mm. Yes. Yes.
Nikasema sasa nini nanifanya? Sielewi nini nanifanya. Saa hizo nguvu za Mungu zilinisukia, ninanena mpaka na ndimi.
Eh.
Na nikaomba huyu mke nilikuwa nayo msamaha, nikamwambia pole, sijui ni nini nanifanya, najikuta tu ulimi umepinduka.
Eh. Eh.
Namuomba pole, naona ni makosa nafanya, lakini ni kitu niliomba Mungu, natamani hii Roho Mtakatifu inijaze.
Yes. Yes.
Sasa kwa sababu ya ile kuomba na kufunga, kuomba na kufunga, ile nguvu ikaniingia.
Aha.
Kumbe Mungu ako na mipango na mimi.
Mhm. Wow.
Sasa
Mm.
tumefika kwa wakati sasa ambayo nimeshazika watoto wawili na mambo, maisha imeendelea kuwa, inaonekana inaendelea kuwa mbaya baada ya kuchao, sababu tayari sasa moyo wangu ishatoka kwa yule mwana bibi yangu, sasa hasa iko kwa huyu mdogo sasa.
Eh. Mm. Yeah. Mm.
Sasa hawa tumefika kwa wanawake sasa 3.
Mm.
Sasa tulipokuwa tunaendelea na maisha,
Mm. Mm.
wito ikakuja.
Mm.
Nikaambia huyu sasa, huyu mdogo nimekuwa naye sasa, nikamwambia sasa aje, mimi nasikia nataka kwenda nyumbani.
Mm. Mm.
Akasema mimi siwezi enda nyumbani na wewe.
Mm.
Nikasikia, nikamwambia nataka kuacha kazi.
Mhm.
Ai! Kwanza akikumbuka kwamba hiyo msaada imekuwa kwa sababu ya hiyo kazi,
Mm.
akaniambia haiwezekani.
Yes.
Nikatoka. Nikamwambia ninatoka. Sikuwa na fare.
Mm.
Ile kitu nilifanya moja ambayo ilifanya huyu msichana mdogo kuniwacha, huyu mama mdogo kuniwacha.
Mm. Mm.
Nilichukua TV.
Eh.
Ilikuwa TV ya hii inakuanga na tumbo hii.
Oh.
Nikachukua nikapeleka mahali walikuwa wanapeana pesa.
Great Wall. Mm.
Nikamwambia nipatie shilingi mia ngapi?
Mm.
500. Nikapewa 500.
Mm.
Na nimechukua TV yake.
Mm.
Kumbe sikujua nimemgusa.
Eh.
Nikachukua hiyo pesa nikaenda Tumutumu.
Mm.
Maombi.
Mm.
Katika maombi, katika maombi, katika maombi, katika maombi. Kumbe the more I pray, the more nasonga karibu na Mungu.
Mm. Yeah.
The more I pray, the more nakuwa karibu na purposes of God.
Mhm. Yes.
So nikasonga, nikasonga, nikasonga katika maombi. Nikawa siku 3 nikaomba Tumutumu hapo hivyo, kulikuwa na hapo karibu na hospitali. Kuna watu wanajua Tumutumu vizuri sana.
Mm.
Karibu na hospitali kulikuwa na mahali kuna eucalyptus huko chini.
Mm. Mhm.
Niliingia huko chini, naenda kuombea huko usiku, na guruma huko, na guruma huko, mimi ni maombi tu, mimi ni maombi tu.
Yes.
Aya, nikatoka hapo nikaenda Jumapili ikafika, nikaenda kanisa ilikuwa hapo.
Yes.
Wale watu nikawaambia kwamba mimi nimetoka maombi na nimekuwa kwa maombi siku 3 hapa hivyo.
Yeah.
Wakanipea uji ya kukunywa kidogo na wakaniambia mtumishi wa Mungu.
Mm. Yeah.
Unajua wameanza kuniita mtumishi na bado sijashika hiyo line.
Eh.
Kwa kwamba mtumishi wa Mungu,
Eh.
ukienda maombi venye unasema unataka kuenda, kuna mahali tutakuonyesha maombi, mahali utaenda kwa nyumba na utaomba upande ya chaka.
Eh. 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 Yes.
Nikaingia huko chini,
Mm.
wakaniambia sasa,
Mm.
wakanilipia nyumba siku 2 na wakanipea maji, nini sweets.
Yes. Yes.
Walikuwa wananipea sweets, sijui kama wao wamezoea kufunga na sweet, mimi nilikuwa nafunga dry, mimi sijui hiyo.
Mm. Mm.
Wakaninunulia sweet, wakaniambia sasa enda na hizi itakusaidia.
Mm. Mm.
Tukaenda pale, nikaomba tena, nikaomba tena, nikatoka,
Mm.
nikarudi. Unajua ima mission ya Karatina hii haikuanza saa hii, ilianza kitambo.
Mm. Okay. Mhm.
Mi Hakuna mahali ingine nilijua, mimi nilijua Karatina sababu nilipotoka Tumutumu tulikuwa tunachukua gari ya Murang'a hapo Karatina.
Mm. Mm. Mhm.
Nikachukua gari ya Murang'a hapo Karatina, nikarudi nyumbani.
Mm. Yes.
Nilirudi nyumbani, yule mama nilimwambia achukuage vitu.
Mm.
Unajua nilipotoka nilimwambia ukipenda kuchukua uchukue tu.
Eh.
Mimi sasa
Wewe umeenda.
akachukua vitu akapeleka wapi?
Yes.
Kwao.
Mhm.
Nimerudi sasa, yule mwingine unajua sikuwa nalala kwake, pia tayari tulishakosanaga.
Eh. Mm.
Nikarudi kwake nikamuongelesha, akakataa kunisikiza.
Mm. Yes.
Nikaenda kwa kina mke huyu mdogo, kwao si mbali sana na hapo.
Yes.
Nikaenda nikajaribu nikajaribu nikajaribu, nikakaa hapo. Nililala huko usiku, nikapewa mahali pa kulala.
Mm. Mm.
Najaribu kutengeneza arudi, akakataa.
Yes.
Nikatoka hapo nikarudi huko, huyu mke mwingine akanifukuza.
Ah. Eish.
Mimi ninakumbuka nikienda nyumbani, na hiyo story watu wengi wanajua.
Mm.
Nilienda nyumbani na kapepa bag, ilikuwa na longi moja na shati moja.
Mm. Eh.
Hai. Mambo nikafika, mimi hakuna kitu nataka, ni huduma, huduma full time ministry.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Nikaenda, nikienda katika mkutano watu wanakombolewa, nikienda katika mkutano watu wanaponywa, lakini mimi kuna kitu kinanikula.
Mm. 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 Yes.
Mke nimewacha na mimi sina mke na maisha yangu si mzuri.
Mm. Yes.
Kuna kitu kibaya ndani yangu, lakini Mungu anafanya kazi.
Mm. Yes.
Sijui kama mtu wa Mungu unaona hiyo kitu.
Nakuelewa. Mm.
Uko na kidonda, lakini Mungu anafanya kazi na wewe.
Yes. Mm.
Nikawa naenda, nikaenda, nikafanya, tukafanya, tukafanya. Tulipokuwa tunafanya fanya, tukafanya fanya, tukafanya fanya. Watumishi ambao tulikuwa tunafanya nao wakasema, mtu wa Mungu, ishamalizika 2 years sasa. Wakaniambia, mtu wa Mungu, fanya hivi, jaribu kutafuta yule msichana kwao, enda kwao. Kwa yule mwingine yule sasa alikuwa kwao ni karibu na huko kwetu. Nikaenda mara ngapi? Mara kama tatu.
Okay.
Natoka kwa madhabahu kuhubiri, naenda huko Jumapili. Tena siku nyingine nikasikia alikuwa amekuja nyumbani, naenda. Akaniambia, we wachana na mimi na uende uoe.
Eh.
Sasa unaona, sasa nilikuwa na wake wawili, sasa sina.
Eh. Eh.
Akaniambia niende nioe.
Mm.
Nikarudi nikamwambia sitaki kuoa mke mwingine, natamani kumtumikia Mungu.
Yes. Eh.
Kubali tu urudi huku tufanye nini?
Mhm.
Tufanye huduma na huko nyumbani.
Yes.
Akisikia huduma na venye anajua ile mateso tulipitia tukiwa nyumbani, ai, anasema hakuna haja.
Eh. Eh. Eh.
Akakumbuka ya kwamba hata ashawahi mtoto mmoja huko nyumbani, akakaa nyumba town, akawa anaenda kazi tu ya nyumba, kazi ya maid.
Eh. Eh. Mhm. Mhm.
Akaenda kwa huyo mtu alimwandika na akamwandika na akampea mahali pa kulala.
Eh. Yes.
Sasa analala hapo na anafanya kazi.
Mm. Yeah.
Nyumba pia sasa nadhania ile nyumba yake ni kama alikuwa amefunga sasa.
Aha.
Hapo ndio alipatana na yule mwanaume mwingine, wakawa kama marafiki.
Okay. After ametoka kwako.
Afa ametoka kwangu.
Mm.
Sasa ujue jambo moja tena ni kwamba sasa huyo mwanaume
Mm. Mm.
ameenda na yeye na akamwambia kwamba nataka kukuoa.
Okay.
Sasa nataka kukuoa, na hajamwambia ako na mke.
Mm.
Unaona, hajamwambia ako na mke, amenyamaza na amekamata.
Mhm. Mm.
Sasa akanipigia simu akaniambia, wewe fanya hivi, wewe oa kama unataka kuoa, usinisumbue tena, oa kama unataka kuoa.
Mm. Mhm. Kwa.
Si ndio nikaoa sasa.
Mm.
Yule mke niko nayo saa hii nikaoa kwa harusi kanisani.
Mm. Tueleze kulikuwaje?
Yes.
Mm.
Kulikuwa hivi,
Mm.
baada ya kurejectiwa na wote wawili,
Eh.
nikapiga injili, wale watumishi niko nao wakaniconvince ya kwamba maisha inafaa kuendelea despite ya kwamba unahubiri, unafaa maisha yako ifanye nini?
Mm. Eh. Yes. Iendelee.
Iendelee mbele.
Mm.
Na mimi nikarudi nikajiita mkutano peke yangu na nikaona kwamba ni vyema iendelee.
Mm. Iendelee.
Sababu kwetu nyumbani kuna mahali kuna msitu ingine nilikuwa naomba.
Mm. Yeah.
Mimi kuna msitu nimetengeneza kwetu yangu ya maombi.
Yes.
So nikitoka maombi mlima, mlima yuko kwetu inaitwa Diado.
Mm. Eh.
Natoka huko mlima naingia kwa msitu.
Mm. Eh.
Kwa msitu yangu nilikuwa naingia, ni mahali iko msitu, naingia na iko nini yetu tu hapo hivyo kwa shamba yetu, naingia ndani naomba.
Mm. Eh. Mm.
He, hapo ni Mungu alikuwa ananitembelea kwa njia kubwa sana.
Eh.
Tunatoka tunaenda mikutano, unaenda mikutano kilomita kadhaa, unapiga injili, hauna kitu.
Mm.
Pesa hakuna, pesa. Kitu inaitwa pesa hakuna. Injili iko, lakini pesa hakuna.
Mm. Yes.
Moto iko.
Mm.
Wamama wanaponywa mpaka fibroid.
Mm.
Watu wanakombolewa. Wale watu wako na shida za ndoa wanatatuliwa yao.
Eh.
Sasa nikarudi nikakumbuka siku moja usiku nikiwa katika maombi, Mungu akaniambia, enda usaidie nini? Ndoa. Ai, sasa mimi ambaye hata sina ndoa nitasaidia ndoa aje?
Yes, yes.
Na by the way, nilipopatana na watu ambaye wanajaribu kuachana, wanaenda katika ile harakati ya kuachana, nikiongea nao wanasema good, na wanarudiana na maisha yao inaendelea.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo kitu pia inakuwa kidonda kwangu.
Mm.
Mambo ya watu inaendelea na mimi yangu imekwama.
Mm. Yes.
Nikashindwa nitafanya namna gani.
Mm.
Ona sasa nimeanza kupanga ile harusi sasa ya yule mama mwingine, bibi sasa, yule niko nayo mpaka saizi.
Mm. Oh. Eh.
Nimeanza kupanga.
Huyu mwenye umepata mpya.
Yes.
Mm.
Nimeanza kupanga sasa harusi.
Mhm.
Harusi iliandaliwa na style nyingine ya kimaajabu.
Mhm. Eh. Mm.
Mtumishi ambaye alikuwa anatuunganisha alikuja na ring.
Eh. Eh.
Ring ngapi? Mbili.
Eh.
Tukanunua biscuit. Hiyo inawakilisha nini? Cake.
Eh.
Washirika walikuwa wengi sana, karibu almost 20 plus.
Eh. Yes.
Kwetu kwa sababu ni hapo karibu, hatukwenda na gari.
Mm.
Tulipelekwa polepole vizuri. Mtumishi akichukua video.
Mm.
Shida ni kwamba huyu mtumishi alifuta hizo video. Alinikasirisha aje?
Mbona alifuta?
Unajua imekaa miaka mingi. Nikaenda nikamuulizia kwa hizo video ilikuwa wapi.
Oh. Eh.
They were for my, unajua mimi napenda sana ku keep record.
Mhm.
So ikawa tukaenda na huyu mke mpya. Nimefanya harusi takatifu, sikuwa nimefanya chochote na yeye.
Mm. Yes.
Na watu wao walikuwa wanajua. Lakini si ati ng'ombe imepelekwa yote.
Eh.
Hapana. Ni ile kusikizana na kusema tutatengeneza.
Mm. Tutatengeneza.
Lakini tukafanya harusi.
Mm.
Tukakuja kwangu, akafika kwangu.
Mm. Mm.
Tukaandaliwa, tukawa kulikuwa na maiden according to kanisa, wakasema huyu ni maiden wenu anashughulikia.
Mm. Mm.
Ha? Ujue mambo si mazuri hivyo.
Mm.
Na sijaambia huyu mke, na hata sijui kama nitamwambia itakuwaje.
Mm. Ulifanya chini ya maji.
Sina nguo.
Eh.
Mattress niko nayo ile kadogo ya shule, na ni kamoja.
Eh. Eh. Mhm.
Kani sheet kamoja tu nilikuwa nayo.
Mhm.
Things ilikuwa imekwama, lakini Mungu anafanya kazi.
Yeah.
Kumbe Mungu hata mambo inaweza kuwa imekwama na bado anafanya kazi.
Yeah.
Ni wewe ufikirie jinsi ya kukuamua mambo yako.
Mhm. Yeah.
Unajua wewe ukiendelea wewe kama hutaendelea kushughulikia mambo yako, Mungu yeye yake inaendelea vizuri, anafurahia mambo inaendelea vizuri.
Eh. Si ndio? Mm.
Lakini unless you give the Lord your needs, the Bible says that kwamba let your needs be known unto the Lord.
Yes.
Mimi sikujua hiyo, sikumpea Mungu hiyo.
Eh. Okay.
Mimi kazi ni Injili. Sasa ikafika usiku, si nikaenda kuchukua hiyo kama mattress yangu nilikuwa nimeweka kwa ndugu yangu hapo, kadogo hivi kameisha kabisa.
Mm. Eh. Mm.
Nikamwambia huyo bibi sasa, nikamwambia iko hivi, hapa ni tutaanza, kubali tu tuanzie hapa.
Hapa.
Wacha nikuambie mtu wa Mungu, hii maisha iko na betrayal kabisa kwa njia kubwa, na pepo ikiamua kukufuata inakufuataga.
Eh. Eh. Mhm.
Huyu mama nilioa alikuja na mtoto mgapi?
Moja.
Msichana mdogo. Ndiye alikuja na nikamuoa, kwa sababu hata mimi nilikuwa najua hata mimi siko straight. Kumbe nyumbani
Mm. Mm.
ako na kijana na amenificha kabisa.
Kijana. Mhm.
Juu hatu kuchunguza sana, kwa sababu watumishi waliniambia usichunguze sana, we endelee juu tunataka uende.
Mm.
Ai,
So walijua chenye kilikuwa kinaendelea.
sijui kama huyo mwingine alikuwa anajua. Huyu mwingine alikuwa karibu na kwao, lakini huyu mwingine hakujua.
Mhm.
Akishashika mimba pap, kasichana kangu kakishikwa mimba kaka,
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia, na unajua ninakuanga na kijana. Kai.
Eh.
Nikatamani kufukuza.
Eh.
Niko mtumishi lakini nikatamani kufukuza.
Mm.
Sasa nikashindwa itakuwaje?
Mm. Eh.
Mimi nilikuwa nimekataa wote kwa sababu nilikuwa nataka at least nikipata nipate akona mtoto ngapi? Mmoja.
Mhm.
Na nikafaidika, nikasema huyo mmoja amekuja nayo na msichana.
Mm.
Kwanza na ni msichana.
Eh.
Ninapenda kabisa, nitafurahia.
Mm.
Nikaletewa, ikawa mbili. Sasa akiwa na mimba, yule mwingine pia alidanganywa.
Eh. Eh.
Sasa yule mke
Mhm. Mhm.
watatu sasa alidanganywa na yule mwanaume,
Mm. Mm.
akatambua baadaye ya kwamba akona mke mwingine, na akakataa, akarudi tena, akarudi Gishagi huko kwao.
Mm. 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 Mm.
Akanipigia simu kama analia.
Mhm.
Unajua kuna mimba tayari huko. Na hapa pia kuna mimba hapa.
Mhm.
Mimba ni ngapi sasa? Ni mbili.
Mm.
Yule ako na mimba na mtu mwingine.
Mm.
Yule alimdanganya na huyu ako na mimba yangu.
Mm.
Tayari nimebetrayiwa kwa njia kubwa sana.
Mm.
Ako na mimba na kuna mtoto ananiambia ako nayo kijana na atakuja.
Yeah.
Sijaamini, lakini nimeshindwa itakuwaje?
Mm.
Aya. Nikiwa tu katika mahali pangu pale pa maombi,
Mm.
Mungu akaniambia enda. Ai. Enda umchukue huyo mke.
Mm.
Unajua mama yetu pale wanaongea.
Mhm.
Lakini mimi katika maombi nisikuwa nataka.
Yeah.
Mungu akaniconvince ya kwamba itabidi ufanye nini? Uende kwa kina huyo mwanamke, umchukue umlete.
Yeah.
Ile roho ya bibi mbili imefika tena.
Mhm.
Na ni mtumishi.
Yes.
Ako na wake wangapi?
Wawili.
Woi. Kakuja nikamjengea nyumba, marafiki wakanitoroka wote.
Yeah.
Kwa sababu hakuna rafiki yote anatakaga kwanza watumishi wa Mungu. Na hiyo ni mistake kubwa sana.
Mm. Mm.
Hakuna mtumishi wa Mungu anatakaga kujitanisha na mtu ambaye ako na udhaifu.
Eh. Mm.
Hiyo jambo imenisaidia sana, imenisaidia zaidi zaidi.
Mm.
Ni hiyo mambo ilikuwa inanipiga.
Mm.
Sasa nikawa kazi yangu sasa ni maombi, mahubiri na kufunga.
Mm. Yeah.
Mambo yangu haiendi mzuri, lakini mambo ya upande wa Mungu iko sawa.
Eh. Mm. Eh.
Sasa niko na wake wangapi? Wawili tena. Nimerudi kwa ile chapter ya kwanza. Sasa niko tena na wake wawili. Ndio nasemaga hii kuoa sana inaweza kukupea shida.
Mm. Okay.
Hii kuoa sana iliniletea shida mimi.
Mm.
Haya, tumesonga, tumefika hapo.
Yeah.
Nadhani tunaenda vizuri.
Mm.
Yes. So tulipofika pale, sasa wote wako.
Mm.
Huyu ako na uko na mimba, huyu mwingine ako na mimba. Sasa wakienda kwa shopping center
Mm.
watu wanasema wake wa mchungaji wote wako na mimba.
Hey.
Na mchungaji anatudanganya huyu mtoto si wake.
Aya. So wanaenda soko wote.
Wanacheka.
Hey.
Watu wanatuchekelea.
Hey.
Nikionekana nimebeba Biblia, wanacheka.
Mm. Nasema ndio huyo mchungaji wanawake wawili na wote wako na mimba.
Aibu, aibu. Wote wako na mimba. Na anatudanganyaga ati huyo mwingine si wake, na tulisikia alienda mission upande hiyo ya Murang'a.
Eh. Eh.
Hey. Na mimi hakika huyu mtoto hakuwa wangu.
We.
Hey.
Mm.
Maisha ikawa ngumu.
Mm.
Maisha ikaongezeka kuwa ngumu.
Eh.
Unaenda kuhubiri, unakuja na maharagwe.
Mm. Eh.
Huyu mke sasa ambao niko naye sasa hizi amewaka kwa moto.
Mm.
Huyu mwingine naye amewaka kwa moto.
Mhm.
Moto ngapi? Moto mbili. Things are not working, mtu wa Mungu.
Mhm.
Nikienda mkutano nipewe maharagwe
Eh.
mkebe moja, wananiambia kuja ugawie hapa nje.
Eh. Eh.
Kuja ugawie hizo vitu hapa nje.
Eh. Tukiona.
Tukiona.
Eh.
Ukitangulia kuingia kwa ile nyumba ingine, haujaingia kwa ingine, anakuambia umewacha vitu huko, umeniambia huna kitu, na vitu umewacha huko.
Eh. Eh. So ukikuja lazima useme nimefika.
Yeah, vita ilikuwa mingi.
Niko hapa nje. Eh.
Vita ilikuwa mingi.
Eh.
Naitana mama nani, ita nani, ita mama yako.
Eh. Eh.
Mwingine na ita mama yako.
Nimekuja.
Kujeni hapa nje. Boma ni moja, hata wazazi wangu wako pale, mama yangu wako pale, sababu baba yetu naye alikufa kitambo.
Mm. Nimekuja.
Nimekuja.
Sina kitu.
Ile niko leo sina kitu.
Eh.
Sasa utakula nini? Tutakula hii Biblia yako.
Eh.
Hey.
Things are not working.
Mm.
Nikienda kwa mkutano watu wanasaidika, lakini mimi kwangu kumekwama.
Mm. Shida. Mm. Mm.
Ai. Nikasema hii maisha haiendi vizuri.
Eh.
Nikapiga piga full time ministry kidogo, alafu baadaye nikasikia hapana, nimeshafika 3 years full time ministry bila kufanya chochote.
Mm. Eh. Yes.
Mungu anafanya kazi, watu wanasaidika.
Mhm.
Nikasikia tena sasa rudi Murang'a.
Eh.
Ai. Murang'a, nikikumbuka Murang'a si kutoka vizuri, sababu Murang'a pia nilikuwa pressure ya nyingine hapo, kikundi kingine hapo hivyo, hizo pia naye ikawa imeleta kama pressure, na nikawa ya kwamba nilijikuta niko na deni ya 12,000, sina hiyo pesa, au kikundi wamenitafuta kunitafuta, mambo sakata baada ya sakata.
Mm. Eh. Mhm. Eh. Eh. What?
Sasa nimerudi nikiwa mtumishi, mtumishi ambaye ako na sakata.
Eh. Eh.
Ai. Aibu baada ya aibu.
Mm. Mm.
Pasta anakuja akiwa na wake wawili town.
Eh. Eh.
Ile kitu nilienda kwanza ya kwanza nilipoenda mimi, alafu huyu mke wangu kwa sababu wa pili sasa yule wengine unajua alikuwa anaishi huko Murang'a.
Mm. Mm. Mm.
So kwa sababu alikuwa anaishi huko Murang'a, anajuana na yule boss alikuwa anafanyia kazi ya kwamba hiyo ikawa kwamba anataka kufanya harusi ya kanisa.
Mm. Mm.
Na yule mke sasa pia amekuwa invited na huyu mwingine ako nyumbani.
Yes.
Hapo ndio niliona moto, sema kivumbi. Hapo niliona kivumbi.
Eh.
Kai. Nikaingia, nimepanga nyumba. That week huyu mwingine akakuja kwa sababu anaenda wapi?
Eh.
Kwa hiyo mkutano Friday akakuja.
Yes. Eh. Eh.
Anaenda kwa hiyo nini kesho harusi.
Mhm.
Na amekuja na mtoto wake na amekuja na baga.
Mm.
Kumbe huko nyumbani imesemekana wewe mwanamke wewe ule abibaki, wewe utakuwa mke wa nyumbani.
Eh.
Huyo mwingine ameenda kwa sababu hata walikuwa naishi na yeye. Wewe sasa mama akachukua watoto wangapi?
Matatu.
Nilikwambia kuna kijana alisema ni wake na sikujua, na kuna ule mdogo, na sasa huyu wangu sasa.
Eh. Eh.
Ama hapo nimeenda mbio sana, nirudi nyuma kidogo pa kuzaliwa hao watoto, si ndio?
Mhm.
Kidogo I think hapo itasaidia.
Mhm. Mm.
Hawa watoto
Mm.
walizaliwa na staili hii.
Mm.
Hao watoto wote ni wawili, moja ni wangu, moja si wangu, lakini wote sasa wakawa ni wangu.
Mm. Mm.
Mtoto wa kuzaliwa wa kwanza alikuwa wa huyu wa bibi wa kitambo, akazaa. Na before azaliwe nilipewa jina yake, anaitwa Blessing, au mwingine akaitwa Favor, Blessing Favor.
Mm. Mm.
Sasa huyu alipozaliwa, baada ya 1 month huyu mwingine pia akazaa.
Mm.
Wake wangapi?
Mm.
Wote wako na watoto. Maisha inaendelea kuwa ngumu, hakuna starehe, maisha inaendelea kuwa ngumu.
Mm. Yes.
Ndio nilikuwa nakufunulia kwamba wakati huyu mtoto wa kwanza, huyu mtoto alikuwa anaenda kuzaliwa, ikawa ile roho ya kifo ile ilikuwa na mama yangu na iliua watoto wangu, ikainuka tena. Huyo mama ndio huyo mpaka county hospital, Siaya hospitali.
Mm.
Hospitali pale ikawa ya kwamba anataka kufanyiwa operation.
Mm.
Mimi naye nikaingia pale katika msitu yangu.
Mm.
Nikaambia Mungu, kila ninajua hakuna matanga kwangu, hakuna matanga kwangu, hakuna kupoteza mtoto, hakuna kupoteza bibi. Na nimeamua, na shetani sikia, sikia vizuri na usikie. I address the devil vizuri sana saa hiyo.
Mm.
Hapo sitaki kusikia hiyo.
Mm.
Hiyo ndio saa nilienda nikachukua ile cross ile ya yule mtoto wa pili, yule mtoto wa yule msichana wa shule.
Mm. Mhm.
Unakumbuka msichana wa shule nikisema?
Mm. Mm.
Nilienda nikapata ile cross bado iko ikiwa hapo, nikavuta nikachoma nayo makaa.
Eh.
Juu makaa nilikuwa nachoma choma hapo kwa boma.
Mm.
Maisha imenikula.
Mm.
Mungu anafanya kazi, lakini maisha imenikula.
Mm.
Nikasema hakuna kifo hapa kwangu.
Mm.
Nilipigana na roho ya kaburi, kufa na kupona.
Mm.
Alipoenda huyu mama kujifungua, acha nikatishe.
Mm. Mm.
Alipoenda kujifungua pale mama mwenyewe,
Mm. Mm.
mtoto anasemaga na aliniambia ajuagi venye mtoto alitokaga kwa tumbo.
Mhm.
Mtoto kichwa ilikuwaga huku ndani.
Mhm.
Ajui venye kichwa ilibadilika ikawa ya kwamba mtoto ametoka.
Mm. Mhm.
Wakati ameshapelekwa kwa theater, anafaa kufanyiwa operation. Mtoto wanasi wakajikuta tu mtoto ametoka. Na niliambia shetani jambo moja, na hiyo kitu ilifanya kazi. Nilimwambia sasa venye nimeinua kiwango, nimesema hivi, hakuna kufa mtoto, mama akufi, na tena nimeongeza ingine sababu nimeona umekuwa na upusi mwingi.
Mm. Eh. Mm. Eh. Eh.
Hakuna bili nalipa hata moja.
Eh.
Si ikawa ni ile wakati sijui ilisemekana kwamba ni 0.00% what?
Mm.
Hakuna kulipa hospitali. Mimi sikuelewa hata hiyo pia italipwa sababu ni operation.
Eh.
Hakuna kitu ililipwa.
Mm.
Na kuambia hiyo ilitendeka hivyo. Ya pili, huyu mwingine nayo akienda kuzaa, akienda kuzaa, kabla hajazaa, mwaka imefika hajazaa, mtoto ako kwa tumbo.
Yeah. Mm.
Akaenda hospitali, akaambiwa aende kwa picha, hakuenda mpaka imefika sasa kwa yeye kujifungua.
Mm. Eh. Jifungua. Yes.
Mtoto amekaa mwaka mzima, ameambiwa aende ndini picha, na ni mama wa imani.
Aha. Yeah. Mhm.
Mama wa imani ni kisirani katika hii mambo ya imani. Hapo niliona ana shida.
Mm.
Kai.
Mhm.
Akaamua aendi mahali.
Yes.
Akaenda hospitali.
Mm.
Nasa akakasirika. Siku yetu nilikwambia wewe upige picha.
Eh.
Huko endaga ngoja ambulance. Nami na huyu Mungu wangu kwa sababu huwaga nampenda.
Eh.
Nilitoka hapo asubuhi, ikawa kwamba tunangoja ambulance ikuje ichukue umama asubuhi.
Eh.
Nikatoka huko nikaenda kanisani, nikaongea na Mungu. Nikasema Mungu, huyu mama aendi katika operation. Nimekataa roho ya operation.
Mm.
Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Na nikasema nilikuwa nimeambia akina mama yangu hao wote wawili ya kwamba tukirudi hapa huyu mama atakuwa amejifungua.
Mhm. Yes. Eh.
Nasema si mimi ni mtumishi, nikirudi hapa atakuwa amejifungua, sitaki kujua.
Eh. Mhm.
Na kuambia mimi nikachelewa kidogo. Wao ndio walitangulia. Nikienda hivi nikawaona kama wanasmile, nikajua hawa basi kasichana kamezaliwa.
Mm. Mm.
Alizaliwa. Hivyo ndio Mungu alifanya.
Okay.
Miracles after miracles.
Okay.
Sasa baadaye sasa ndio ikafika wakati sasa wa kukuja hiyo Murang'a sasa ya harusi sasa nilikuwa nakuletea sasa. Ndio wakakuja sasa, huyu akakuja, huyu mwingine akabaki, akaambiwa sasa wewe utakuwa mke wa wapi?
Yes.
Nyumbani.
Mm.
Akasema sasa mimi sasa nimeamua tu kukaa hivyo, nitulie kwanza, nitaenda kumchukua.
Mhm.
Ilipofika Saturday asubuhi napigiwa simu.
Mm.
Halo, na mtu sijui hakuwa na simu. Halo. Wewe kuja uchukue mke wako ako hapa Sega.
Mm.
Kai, kasente akako hapo. Nikasema sasa si urudi tu nyumbani na nakuja. Hapana, sijui nini. Nikafanya hivi, nikamwambia wacha nikutumie 200, mia ngapi? 300.
Mm.
Urudi nyumbani, nitakutumia pesa ya kufanya nini? Kuja town.
Mm.
Sijui ile kitu nafanya. Kumbe ile 300 ni fare ya kutoka pale mpaka Kisumu.
Mm.
Kai. Akabeba na watoto ni wangapi? Ako nao. Amelala Kisumu. Asubuhi tena ya siku hiyo nyingine sasa. Sasa ni ilikuwa Friday, Saturday. Saturday asubuhi. Ndio sababu Sunday ndiye alifika Murang'a. Saturday asubuhi napigiwa simu Kisumu. Wewe mzee mjinga namna gani? Mke yako hapo, watoto wanalia, wako na shida, sijui nini nini, unafanya nini?
Mhm.
Si utumie. Nikasema ai, tena amefika huko.
Mm.
Nikajaribu kuongea na yeye, nikamfanya hivi, wacha nikutumie mia ngapi? 500.
Mm.
Urudi wapi? Nyumbani. Nitakutumia pesa kama nishajipanga. Ujue town niko na siku ngapi? Siku 3 sasa. Ai, akakataa. Mimi sikujua amekataa aje. Ninafikiria sasa atarudi sababu hana fare. Kukaa hapo tena Kisumu town. Kumbe anajua kuongea. Unajua watu wa mama wa imani wanajua kuongea akiwa na shida hivyo akaongea vizuri sana na director wa nini wa hizo magari. Kumbe director wa hizo magari akampea kiti moja. Akapanda mpaka Nairobi. Why? Why? Si akafika Nairobi. Napigiwa simu tena. Bibi yako amefika. Kai. Nikasema sasa basi kuja tu. Kuja tu. Usuka nilikuwa nimetoka kwa ibada.
Mm.
Kuna kanisa tulikuwa nayo hapo hivyo.
Mm.
Tulikuwa naenda kanisa lingine hapo, mimi nilikuwa nafanya kazi ya ukalimani kwa sababu Mungu amenipea neema hiyo.
Mm.
Nilikuwa sasa niko mtumishi lakini najirudishaga chini.
Mm.
I like things of humbling, kurudi katika ground.
Mm. Mm.
So nikaambia huyu pastor tulikuwa nayo, mke wangu amekuja.
Mm.
Ai. Na juzi huyu mwingine alikuja, akakuja pa. Wakakuja wote wakawa wake wangapi?
Mm.
Wawili. Town wote wawili wako hapo.
Mm.
Sasa kisanga ndio hiyo, wako kwa nyumba moja.
Mm.
Watu wa plot wote wakaluka.
Mm.
Huwezi kaa na wake wawili kwa nyumba moja.
Mm.
Lakini sasa alikuwa analala, hakuwa analala hapa. Nilikuwa nimeongea na pastor rafiki yangu ambayo tulikuwa nafanya naye huduma mama, akaniambia kwamba kuja huyu atakuwa analala huku na wewe na anakula huko kwenu.
Mm.
Sasa anakuja mchana wote wanaishinda hapo wakiwa wawili. Sasa tena wamekuwa marafiki.
Mm.
Wanashinda hapo wawili, wananini shughulika na watoto wote wako hapa.
Mhm.
Watoto ni wengi kwa hii nyumba.
Mm.
Maisha ikaendelea kuwa ngumu kwangu.
Mm.
Hakuna kitu kibaya kama kuwa na wake wengi.
Mm.
Ni maisha mbaya sana.
Mm.
Nikatoka nikaenda kazi, nikafukuzwa kwa ile plot.
Mm.
Nikaambiwa enda kwa plot. Nikaenda mahali nilikuwa nalipa 800 800, nikachukua ni ngapi?
Mm.
Nyumba mbili.
Mm.
Familia ingine iko pale, familia ingine iko pale.
Mm.
Ai! We! Hao wanawake walikuwa wanapigana vita. He, he, vita.
Mm.
Vita, mtu wa Mungu.
Mm.
Unakuta saa zingine matusi ile wanatusiana, huyu anatusi huyu mtoto wako sijui anakaaje, huyu naye anatusi. Na unajua watoto wanatoshana. Hao watoto wao wadogo wanatoshana. Maisha ikaendelea kuwa mbaya, ikaendelea kuwa mbaya, ikaendelea kuwa mbaya, ikaendelea kuwa mbaya. Sasa ile kitu baadaye ya hiyo nikatoka hapo nikaingia, nikapata imani, nikainuka, nikaenda, nikapanga nyumba nyingine kubwa.
Mm.
Siku ile nilifanya hapo, ndio nataka kumalizia hapo kidogo, alafu tuende katika next step.
Mm.
Siku ile nilipochukua huyu mdogo nikaenda kupangia nyumba pale, huyu sasa niko nayo sasa, mke wangu sasa, nikaenda kupangia yeye nyumba ya stima.
Mm. Mm. Mm.
Huyo mwingine akatoka na stove na mattress na mtoto akakuja hapa.
Mm.
Sasa ile kitu ilinifurahisha kwa hiyo nyumba, huyu anapika omena na huyu anapika sukuma, yaani wote wako hapo, huyu ako na stove yake. Nyumba ni kamoja, karumu kamoja ka self confused.
Eh, huyo anapika omena, huyo sukuma.
Sukuma. Sasa mimi ilibidi niende nilale kwa nyumba hiyo ingine.
Eh. Mhm.
Akasema mimi pia ni lazima nitoke kwa hii nyumba niko uniweke.
Mm. Mm.
Sina pesa, sina uwezo. Nimesukumwa upande hii na upande hii.
Mm.
Na Mungu, hapo ndio Mungu aliniambia, na nashukuru Mungu aliniambia nimekupea wawili kwa sababu unastahili, hiyo ndio nataka kufanya.
Mm.
Huyu mmoja ni fimbo na huyu mwingine ni wa kupaka mafuta.
Mhm. Mm.
Sasa huyu mdogo ndio fimbo, huyu niko nayo sahihi, huyu ni fimbo, na imefanya huduma yangu kuinuka vizuri.
Mm.
Hii niko nayo, huyu niko nayo sasa, huyu mdogo,
Huyo mdogo. So ule mwenye ulifanya naye wedding
yes, ndiye anafanya ndio mdogo sasa.
ndio uko naye sahi.
Yes, yeye ndiye sasa anaitwa fimbo ya kuninyorosha,
We. So huyu mwingine umemwacha, huyu mwingine unafanya naye wedding. Huyu mwingine ametoka na ukapa, huyu Mungu akakubariki na huyu mwingine.
si ndio? Na sasa yeye Mungu akaniambia huyu ndio fimbo yangu, sababu ni kama Mungu alikuwa anaona maisha yangu haitaenda vizuri venye ninaenda hiyo.
Oh. Lakini hata wewe unafanya wedding na huyu mwingine bado yuko.
Unajua ile kitu ilitendeka pale, unasikia kwamba alikuwa ameoleka, alikuwa ameshika mimba tayari na mwanamume mwingine.
Eh, eh, eh. So alikuhanya mkiwa naye ama kulienda aje?
Sio tukiwa na yeye, akiwa town Murang'a, mimi niko nyumbani, nimeenda huduma.
Oh.
Sasa yeye mahali alikuwa anafanya kazi,
Eh.
kuna mtu mwanaume alikuwa anafuatana nayo.
Ah.
Mwanaume kumbe alikuwa anamdanganya na ako na mke. So wakati ile alikuwa na mke, wakati walipoenda ati anaenda kwao, ikawa akamfunulia akiwa kwa barabara Nakuru.
Mhm.
Wakakosana hapo na akarudi nyumbani, ndiye akanipigia simu.
Mhm.
Ndio Mungu akaniingiza kwa hiyo baraka.
Oh.
Nikajikuta hapo.
Wa, pole sana. Pole sana mtumishi. Kwa yale ambayo alikukuta, nawe imepitia hizi. Eh.
Hakuna chombo kizuri ambacho kisipotengenezwa na moto.
Mm.
Ukiona vyaelea vimeundwa.
Mm. Vimeomba.
Ukiona deliverance is so high, ujue ya kwamba kuna kitu kinatendeka before deliverance.
Mm. Yes.
Sasa ikawa kwamba sasa si huyo sasa wamekuja wote na tayari nimepanga nyumba sasa na wote wako hapo, na Mungu ashaniambia sasa huyu ni fimbo na huyu mwingine nayo ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Ni ya kunipaka mafuta.
Mm. Na huyu mchawi hakuleta uchawi kwa wedding.
Sasa Ye sasa alikuwa ameenda kitambo.
Oh.
Ye sasa ni miaka yake sasa imeenda.
Oh.
Ilikuwa imeenda sasa kabisa. Alikuwa amesema sasa mimi ni fala.
Oh,
Alikuwa anaona sasa mimi ni fala. Unajua wanawake wengi ukiwawacha wanaonaga wewe ni mjinga.
after amekuroga.
Yani
Ama alikuwa nadhani ile uchawi yake bado inaendelea.
sijaelewa sana hapo hivyo, kwa sababu baada ya kumwacha na aibu, unajua alikuja na akakuja na watu wao wengi wakachukua vitu zote.
Mm. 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 Oh. Wow.
Nasema kwamba tulianza maisha na huyu chini, hata kijiko. Tulianza everything chini, na nilikuwa na vitu na akachukua vitu zote akaniwacha hapo.
So ni kukuharibia.
Kukuharibia, kuniharibia. So unajua hakuna venye angerudi juu amejitoa na amejitoa na vitu.
Mpaka kijiko.
Kijiko, mimi nakwambia jirani yangu anajua vizuri sana ile mapito.
Mm. Mm.
So hapo hivyo tukiwa tunaendelea na speed, nataka kwenda sasa speed vizuri.
Mm. Eh.
So ikawa ya kwamba sasa nikikuja kulala kwa huyu mdogo ni taabu.
Mm. Mm.
Huko ni kisirani. Nikikuja kwa huyu ambaye nilimsaidia, unajua sijui kama wakati nilipomchukua na mtoto aliona udhamana wangu, sijajua.
Mm.
So alikuwa ananitreat vizuri sana. Ungepata tumetulia na watch TV, unapata tuna watch Emmanuel TV, unapata tunaendelea kufuatilia, unapata tukienda tunaenda kanisa pamoja.
Mm. Mm.
Lakini huyu mwingine ambayo sasa niko nayo, hiyo roho imeinuka sasa, yeye sasa ni fimbo.
Mm.
Ay! Nilikuwa napigwa vita, vita ya mdomo.
Eh.
Unajua hakuna vita mbaya,
Mm.
mtazamaji, hakuna vita mbaya kama vita ya mdomo.
Mhm. Eh.
Heri mtu akukate na panga.
Mm.
Alikuwa anaongea, unaona kama unadungwa,
Mm.
ya kwamba sasa mimi niko katikati ya vita na furaha.
Eh. Mhm.
Upande hii vita, upande hii furaha.
Mm. Furaha.
Saa zingine natoka huku sijapewa chakula, lakini huku kwingine nitakula.
Mm. Napewa.
Saa zingine natoka huku kama nimekasirishwa, huku sasa nitafurahia.
Mm.
Na sasa Mungu akaona kupitia hii, maana mimi maombi sikuwa nawacha.
Mm.
Maombi saa 10 nilikuwa katika church.
Yeah.
Saa 10 niko church. Kufunga ni schedule kila wakati.
Mm.
Namlilia Mungu.
Mm.
Ile kitu sana sana ilikuwa nafanya nimlilie Mungu zaidi ni kwa sababu ya jambo moja.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka Mungu anisaidie, atoe moja ama nisaidie venye atanisaidia, sababu imenipea vita sana. Sasa tena nimekuja mahali ingine tena, watumishi wa Mungu pia wa hapo wameniinukia pia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikawa ya kwamba mambo imeinuka kwa njia kubwa sana, lakini nashukuru Mungu kwa sababu yeye anakuanga na mipango.
Okay. Mm.
Kama kuna siku ile Mungu alinisaidia sana ni corona. Mungu alikuja kwangu kunisaidia.
Mm.
Shida ikawa kwangu kwa hii nyumba ndogo, mahali nakuanga na furaha.
Mm.
Ikainuka hii nyumba ikafungwa.
Mm.
Miezi ngapi? Shilingi kama 8,000, 8K imefungwa.
Mm.
Huku kwingine hakujafungwa.
Mm.
Huyu anajua kuongea na landlord.
Mhm.
Huyu hajui kujitetea. Huku tunalipa polepole. Huku silipi sana.
Mm.
Huyu hajui. Ako na pesa na hawezi nipea huyu.
Mm.
Lakini huyu akiwa nayo ananisapoti. Juu anafanya mjengo.
Mm.
Things were not working. Anafanya mjengo. Huyu mwingine naye anafua nguo. Mwanaume, wewe ni mwanaume tu wake wawili, lakini huna line, huna mambo. Ndiposa nilikuwa naenda katika maombi kila wakati kwa njia kubwa sana, kwa sababu ya hiyo tu.
Mm.
Ile ilikuwa inanipush ni hiyo. 2020 now hapo sasa ndio naona sasa nitateremka haraka. 2020. So 2020 corona ikakuja.
Mm.
Tukafungiwa nyumba. Akatoka anaenda kufanya kazi Nairobi.
Mm.
Akafanya fanya Nairobi. Akachukuliwa huyu sasa.
Mm.
Akachukuliwa na dada yake kuja tukupe kazi kwa shule.
Mm.
Shule ikawa siku hiyo ndio shule ikafungwa. Akaishiishi huko.
Mm.
Baadaye haikukaa, ikawa sasa nikasikia akaniambia mimi nitaoleka.
Mm. Mm.
Kama vile sawa tu. Nikafikiria ni mchezo, akaoleka.
Mm.
Alioleka, akaletewa mahari mzuri kuliko ile nilipelekaga, na ni wakatamani kurudishia ng'ombe.
Eh.
Wakasema huyo mtu tumrudishie ng'ombe.
Na ulikuwa unafanya naye wedding?
Saa hizi tunaongea.
Hapana, si huyu naye wedding tumeiweka upande hii sasa.
Oh. Oh. Oh.
Huyu sasa, huyu alikuwa ni kama sasa yeye ndio anakunipaka mafuta.
Mm.
Amenitoa. Huyu alifurahia.
Mm. Akasema afadhali.
Sherehe, sherehe, huyu anasherekea.
Mm.
Sasa huyo akaenda akaoleka na akajengewa boma yake na wanaishi na huyo bwana yake mpaka saizi tunaongea.
Okay.
Ako anaendelea. Sasa mimi niko na huyu.
Mm.
Tunaendelea na maisha yetu na Mungu ametusaidia.
Mm. Mm.
Alafu tulipoendelea katika maisha hiyo hakukuwaga kuzuri, vita ilikuwa mingi, ikawa ni kama anadharau vyenye nilifanya, lakini
Mm. Mm. Mm.
baadaye akabadilishwa kupitia maombi.
Mm. Eh.
Saizi huwezi amini kama ni yeye.
Mm.
Hata watu wananiambiaga mtumishi wa Mungu kama huyo ni yule mke wako alikuwa anakosesha wewe amani.
Mm.
Hapa kwa hii soko tunamjua.
Mm.
Kuna kitu Mungu amekufanyia.
Mm.
Sasa hiyo ndio wakati ambayo sasa nilikuwa katika nimeanza huduma, sasa tunaendelea na huduma, ndio Obadia akakuja.
Mm. Mhm. Lakini before ulikuwa umeniambia uliomba sijui nini ikatokea.
Yes. Wakati niliomba,
Sijui ulienda uka sijui roho gani inapinga nini.
oh, roho ambayo inapinga mimi, ile ilikuwa inapinga hii ndoa.
Eh. Ukiwa unaomba sijui nani alikuwa anasema jina ingine badala ya Yesu.
Oh, good.
Eh.
Hii ni wakati ambayo huduma nilianza.
Okay.
Hiyo roho ilikuwa ina, nikisema Jesus inasema sasa ilienda hivi.
Mm. Tueleze venye kulienda. Mm.
Nilipokuwa tumtume kwa maombi siku ile, ndio niwachane na yule mtoto wa shule, yule alikuwa wa shule na huyu mwingine niwachane sasa, ndio nikuje nipatane na huyu.
Eh. Mm. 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 Yes.
Ikawa kwamba nimeenda maombi, nikienda maombi, nikiwa katika maombezi siku ya ilikuwa fourth day now, ikakuja jitu kubwa, naona ni kama ni forces za darkness za majini, sababu tulikuwa in waters.
Mm. Yes. Mm. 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 Zoko kwenu ama? Okay. Mm.
Sasa najaribu kuikamata, haikamatiki.
Mm.
Ni kama sabuni, kitu kina nini, inajaribu kunikamata, hata mimi sikamatiki.
Oh. Mm.
Nikisema Jesus, anasema Jesus, yeye ndo anamalizia. Ninasema Jesus, yeye anamaliza Jesus, Jesus. Sasa unaona Jesus na Jesus, Jesus.
Wewe unasema Jesus. Na yeye anasema uh-huh.
Sasa nikaanza kule, ikawa vita, ikawa vita, ikawa vita.
Yes.
Hapo ndio mambo yangu ya ndoa iliharibikia hapo.
Wa.
Ndio nilipokuja sasa, yule ameenda, yes, jini.
After kupigana na huyo jini. What?
Sasa nikawa sasa kazi yangu sasa ikawa ni kufanya kazi ya kukomboa, kombozi.
Mm.
Ndio nilipoenda nyumbani watu walikuwa napona sana juu nilikuwa na tabu mbili. Tabu number 1 ni marriage imeharibika.
Mm. Yes.
Tabu number 2, kuna pepo ananifuata, ni kama tatu.
Mm.
Tabu number, kuna pepo ananifuata ya kifo.
Hiyo ni ya kifo.
Tabu number 3 ni pepo ambayo inanifuata ya kukosa mke.
Mm. Hiyo namba 3.
Hiyo number 3 sasa, sina mke.
Mm-hmm.
Oh, ni moja.
Ya kwanza ulizika watoto wawili nyuma ya nyumba.
Wawili. Nyuma ya nyumba.
Ya pili ukapigana na jini.
Jini. Ya tatu sasa ni hii sasa, sina amani kwangu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa the more amani inakosa kwangu, the perfect the ministry.
Mm. Oho.
So the more I was praying,
Mm.
mambo makubwa yalikuwa yanatendeka.
Mm-hmm.
Nakumbuka mtu wa Mungu akikuja, atanifikia hapo.
Yeah.
Akifika katika huduma, nilikuwa nimelala kwa hiyo kanisa siku kadhaa kwa sababu ya ukombozi wake.
Mm. Yes.
Nikaona anakuja, nikaona huyu kijana alikuwa very desperate.
Ambaye ndio Obadia.
Obadia sasa very desperate.
Eh, eh. Obadia ni yule ambaye tulihost hapa hivi.
Yes.
Akasema vile alikuwa anaua watu akikunywa damu na vile alikuwa amepelekwa kwa sea.
Yes.
Sasa ndio hiyo story yake ya deliverance ndio hii. Mm.
Sasa ikawa ya kwamba Obadia amekuja
Mm.
na mimi nikiwa na hiyo grace, maombi nimeomba, nguvu za Mungu ziko, nikaanza kupea Obadia story hii, nikaanza kuambia Obadia maneno.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Venye naendelea kumwambia, kuna nguvu inashuka katikati yetu, sababu mimi deliverance yangu nafanyaga tukiongea.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Tukiwa tunaendelea kuongea, the power of God comes down.
Yeah. Yes.
Kidogo hivi nikakuta pa, ndio hiyo.
Mm.
Nikajua unajua, tukaelewa hii ni force, hii ni pepo
Mm.
Mhm.
ambayo imekula huyu kijana siku mingi.
Yes.
Ikapigana nayo, pigana usiku usiku usiku, come out, come out, nini nini.
Mm. Mm. Mm.
So ikawa ya kwamba huyu mtu wa Mungu hizo mapepo zinaongea ndani yake.
Mm.
Vita ikawa mingi, vita ikawa mingi, vita ikawa mingi, vita ikawa mingi. Sasa baada ya yeye kukombolewa, nikaanza kufanya kitu inaitwa follow up.
Okay.
Hapo ndio sasa mimi napendaga sana.
Mm.
Baada ya ukombozi, we have what we call healing.
Mm. Mhm.
Many people wamekombolewa lakini hawajaponywa.
Mhm.
Uponyaji wa mtu inafaa kufuatilia ili huyo mtu asirudi pale.
Mhm.
Pepo moja ikitoka kwa mtu huwaga inaenda mahali pamekauka, na ikienda mahali pamekauka inaenda inatembea huku na huku, alafu ikikosa mahali pa kunini inarudi wapi?
Mm.
Kwa nyumba yake. So nilianza kumwendelea na Obadia kila wakati, kila wakati. Alo, uko wapi Obadia? Kuja, kuja.
Mm.
Kila wakati usiku namwambia jaribu sana unitafute.
Mm.
Saa ngapi? Nikienda maombi hata kwa mlima mahali kwa naenda ni maombi kumuombea Obadia, Obadia.
Mm. Mm.
I have prayed and I prayed, fasted.
Mm.
Sababu jambo moja, huyo Obadia naye Mungu alimsaidia, alikuwa anashikilia mpaka ndoa yangu pia.
Mm. Mm. Oh.
So unaona sasa kuna kitu nirudi kujua, mtu wa Mungu, unapoendelea kuconclude, kuna kitu nilijua.
Eh. Mm. Mm.
Wakati unapowekelea mali yako maishani mwa mtu ama unapojiitanisha na madhabahu fulani, hiyo madhabahu automatically huwaga inakupigania usiku na mchana hata bila kung'ang'ana.
Mm. Eh. Okay. Okay.
Kuna mtu unaweza enda kuombea hata kama hutaki, unajikuta umemtaja kwa sababu kuna venye ametouch the heart.
Mm. Mhm. Mm.
So Obadia Mungu alimsaidia akawa ana touch heart yangu.
Mm.
So mostly nilikuwa naenda kufunga purposely kwa sababu yake.
Mhm.
Ninaenda kufunga purposely kwa sababu yake.
Yes.
Maombi ya usiku natoka kwangu.
Mm.
Usiku nilikuwa naenda kwa msitu, sababu hiyo msitu iko hapo pale Murang'a.
Eh.
Huko ni mahali pangu pa maombi kila wakati.
Mm.
And that's why many people are being delivered. We don't just deliver people, but the things are made to be done, to do.
Eh. Mhm.
You don't just do things ama zinajilete.
Mm. Mm.
Lazima utafute nguvu ya kufanya jambo, sio tu kufanya jambo, utafute nguvu ya kufanya jambo.
Mm. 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 Yes.
Na that's why kuna watu wamefungwa, lakini Mungu mwenye uwezo anawakomboa kupitia wale ambayo wamekubali kutumika.
Mm. Yeah.
Yes.
Nikuulize swali.
Yes.
Umefanya ministry for how long?
Ministry nikichunguza kuanza, tukianza mahali nilianza ministry nikijua, kwa sababu unajua sasa naweza anza kwamba 2012 wakati nilianza full time ministry, hiyo ndio mwaka nilianza huduma.
Ukichunguza ama unajua? Eh. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Wakati nilitoka nikaenda nyumbani, nikawa ya kwamba sasa nimekaa bila mke, hapo ndio nilianza.
Mhm. Mm. Okay.
So deliverance nimefanya miaka mingi sana sana sana, ministry yangu mingi imekuwa ni ukombozi.
Okay. Mm.
Watu wengi sana wamekombolewa, na hata niko kwa Facebook nilikuwa naombea watu wengi sana, hata kuna wale walikuwa wananifuata huko Tanzania.
Mm. Mm.
Nimeombea mama mwingine Tanzania ambaye mtoto alijifunga.
Mm.
Najua nitakuja kuleta baadaye, niseme tu kwa ufupi, nitakuja kuifafanua vizuri.
Ni sawa tusema tu. Mm. Mm.
Kuna mama Mtanzania mtoto alikuwa amejifunga kwa tumbo yake miaka mingi sana, sio miaka, miezi mingi sana.
Mm. Mm.
Akaniambia kwamba yeye mtoto imekataa na mimi niko mbali, so nilikuwa naomba namrushia na Facebook, naomba iye pale kwa Messenger narusha, naomba tarusha, alafu naenda pale kwa WhatsApp tukaomba na yeye na akazaa vizuri, na mtoto saizi ako sawa, ako miaka kadhaa mingi sana.
Mm. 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 So wewe katika ministry yako ukifanya
Yeah.
okay, unasema unafanya deliverance.
Ndio hiyo sasa
Ni kitu gani umewahi naye kikubwa sana wakati unafanya deliverance?
kitu ile nishafanya patana nayo kubwa sana, kubwa zaidi zaidi
Mm. Mm.
ni hiyo Obadia.
Hiyo hiyo Obadia.
Hiyo Obadia was very big.
Mm.
Hizo zingine ambao nimepatana nayo, ulikuwa unakuta kwamba kuna mtu mnafanyia deliverance na anataka shetani ni kama anataka kumchukua, unakuta mtu anakimbia kwa hewa.
Aya.
So saa hizo nimeenda kumchukua, naenda kumshika hivi.
Mm. Mm.
So hiyo naye ujue hiyo mkutano yuko tu kwa boma ya mtu, na ilikuwa nguvu zilishuka kwa njia kubwa, inafutwa, ni kama anafuta, anapelekwa mahali na sisi tunamfuta, ni kama come out.
Mm. Mm.
So nikafuta hii ingine huku, nikafuta hii nguvu za Mungu, nikajua kwamba huku kuna nguvu za Mungu na huku kuna nguvu za nini? Za shetani. Nikasema kwamba nguvu za Mungu attack. Akarudi akatulia. Imagine mtu ana hewa. Hiyo ndio kitu ishawa ilishangaza kwa njia kubwa.
Mtu anakimbia kwa hewa na unamuona anakimbia.
Kwa hewa. Na ako chini, ako hivi flat na anainuka juu na anasonga kwa hewa hapo.
Ani? Ai, ani ako hapa na anasonga.
That was one of the miracles that nishaiona. Nimeona miujiza mingi sana. That hiyo ilinishangaza. Na siku hiyo tukitoka hapo, ile mvua ilinyorosha kwa barabara.
Na wewe nikuulize, wewe ulikuwa na spirit ambazo zilikuwa zinakufuata, forces ambazo zilikuwa zinakufuata kukuzuia usioe, usifanikiwe.
Yes. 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 Yes.
Wewe nani alikufanyia deliverance?
Mimi deliverance nilifanywa kanisa la Deliverance Church.
Oho.
Wakati nilikuwa mwanamke alikuwa ananisumbua, nikaenda katika deliverance, nikawa katika ukombozi.
Alikusumbua for how long? Huyu jini.
Nilisumbuliwa miaka, niseme kama miaka 5.
Yeye nia yake ilikuwa ni nini?
Nia yake ilikuwa ni kwamba watimize, ilikuwa imeshikana na ile forces za huko kwa mama yangu, zile forces za mama yangu.
Oh, nyumbani.
Unajua mapepo huwa yanafanya hivi, huwa yanafanya kitu inaitwa collabo.
Oh.
Forces za huko na forces za huku zinapanga mkutano zikiwa na lengo na hiyo ndio kitu ambayo inatakana watumishi wa Mungu tuwe nayo.
Lengo moja.
Watumishi wa huku na watumishi wa huku wanafaa kupanga mkutano wakiwa na lengo moja in the spiritual, katika anga za kiroho. Nimepangiwa. Sasa tusipomuua tunataka ku paralyze mambo yake. Unajua kuna death na kuna paralyzing of your life. It still acts as death. Uwe tu zikaungana.
Sasa zikaungana.
Sasa wakati niliwazuia pale kuua, walikuja na pattern ya kunitesa upande hii. Unaona sasa?
Kwanza zenye liwastue tumefanya wedding.
Sasa hiyo ilikuwa hey, that's why si, kwa hiyo miaka mingi nilikuwa na mke huyu wangu sasa ni kama namfukuza, nasikia kumfukuza tu.
Hiyo ya wedding.
Kwa sababu shetani aliona kwamba kupitia huyu you are going very far. Lakini kwa sababu hatutaki uende mbali, tunataka kukumaliza pole pole, haraka haraka.
That's why ulikuja sasa ku stop na wakuue.
Yes, that's why mimi nikipata mtu ako na shida huwa nafanya na moyo wangu wote, sababu najua ile tabu nilipitia, najua ile shida, najua ile tabu watu wanapitia hapa nje.
Wa. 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 Wa.
So Mungu amenipea neema ya deliverance and healing. After deliverance, your heart need to be healed. Your soul must be healed.
Church yako iko wapi?
Iko saizi tuko mahali inaitwa Karatina. Yes.
Sasa hapa ni Nairobi na uko Karatina na mtu anataka kukufikia itakuwa.
Yes. Namba yangu iko.
Okay.
Namba yangu iko, mtu atanipata.
Tukimaliza peana nambari basi.
Okay. Naitwa Stephen Omondi, Apostle Stephen Omondi. Namba yangu ni 0724 610 810.
Yes. Rudia.
0724 610 810.
Wow.
Oh, kwa YouTube utanipata Apostle Stephen Omondi.
Yes.
Facebook naitwaga Omondi Stephen bracket Apostle Omo Steve.
Okay.
Utanipata kwa hizi nini zote na Mungu atatubariki. Hata ukiwa kwa Facebook yangu utapata, utajua mimi zaidi, kwa sababu hata nikitiriwa mafuta, mambo mengi sijasema, nikidedicatiwa, nikihubiri, zote ziko huko kwa Facebook. Mambo yangu yote iko wazi pale.
Waende huko.
God bless you. Unaweza nifuata hapo kwa Facebook, YouTube, and then you subscribe.
Yes.
God bless you and God do you good.
Wow.
Amen.
Asante sana mtumishi.
Amen.
Guys, I want to say thank you for always tuning in. Mmesikia hiyo story yake na mmesikia vile anafanya mambo na mmesikia vile Obadia aliweza kukuwa delivered from the dark world. So thank you so much. Na maybe you have a story ungependa kushare na sisi, namba yetu pia iko pale. Kwa kushare story unatutafuta. Kwanza tunasikia your story first. Tukisikia your story or testimony ikoje, ndio tunaweza kukualika vile tumemwalika ama vile tunaalika wengine. So nambari yetu ni 0712 776576. Kuna mtu alisema aje, KG unasemanga namba haraka sana. 0712 77 6576. That number ni only, unaweza WhatsApp useme I have a story, tutakupigia Ama unaweza tupigia we mwenyewe ama tu text na tutakufikia, haijalishi uko wapi, si tutakuwelcome ukaweza kushare story yako ama your testimony. Bye bye, see you next time. Bye.